Mwema, tunatamani kujifunza kutoka kwako kwa sababu tunatamani kukujua zaidi. Tunatamani tukusikie ukisema nasi kwa sababu wewe ndiye mwalimu wetu uliyetupa Roho Mtakatifu akatufundishe. Tunatamani kukaa katika mazungumzo na wewe zaidi na zaidi, na wala hatuchoki. Tunatamani ukatufundishe namna ya kupambanua, na ni kwa kupitia neno lako ambalo Bwana unakwenda kuleta kwetu jioni ya leo, ili tuweze kujua yale yatupasayo kutenda na yale yasiyotupasa. Tunatamani kukufahamu zaidi na zaidi katika maisha yetu, na ni kwa njia ya neno tu ndio tutakujua. Ndio maana tuko mahali hapa kwa ajili hiyo saa hii. Tunakaribisha sasa ile roho ya ualimu ikakae ndani yangu. Roho Mtakatifu, kile ambacho ulikuwa umekusudia kusema na ukaseme. Kwa utukufu wako Baba, twajiweka wakfu mikononi mwako, nikikabidhi kila nafsi iliyoko mahali hapa mikononi mwako, nikiomba neema yako Baba ikapate kutosha kwa ajili yetu sote. Katika jina la Yesu Kristo tunajitiisha chini ya mkono wako ulio hodari sasa, chini ya uongozi wako Roho Mtakatifu, na chini ya utiisho wako Roho Mtakatifu, katika usikivu, ili tuweze kukaa na kupokea. Masikio yetu ya rohoni yakafunguke na yakawe wazi mbele zako unaposema nasi, ili mkono wako ulio hodari ukapate kuonekana ukitenda katika yale ambayo Bwana umetusikizisha jioni ya leo, unakwenda kutusikizisha jioni ya leo. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Haleluya, mshangilie Bwana. Vituo vyetu sita hivyo tunakwenda kuviangalia. Tuko kwenye kitovu cha 5 ambacho ni cha wokovu, ambapo tunaendelea kukiangalia ama kukitazama hicho. Amina. Hey, Nelson, ujambo? Marahaba, karibu. Wacha nikukaribishe. Karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuko hapa. Hichi ndio kitovu ambacho tunatembea nacho huku, tushamaliza huku. Tuko hapa na hapa ndio tunamalizia. Tunataka tuingie hapa. Tunataka tuingie hapo. Na pazuia zuia sana kwa sababu kuna vitu na ngoja ndio tuweze kuingia hapa. Mahali ambapo tulipofikia sasa hivi tulikuwa tunajifunza kuhusiana na kanuni za Mungu. Kuishi katika kanuni za Mungu. Kuishi katika kanuni za Mungu kwa maana kwamba tunaona kwamba Mungu alimuumba mwanadamu, na katika kumuumba mwanadamu, mwanadamu akaanguka. Mungu akaanza safari katika kitovu cha tatu cha kuweka agano na Ibrahimu kwa ajili ya kuanza kumrudisha mwanadamu. Tunaona hapa akafanya ile wanasema experiment, akafanya yani akawa kwenye maandalizi yake ya ukombozi, akafanya ukombozi kupitia Israeli, yani akawakomboa taifa la Israeli ikiwa mfano wa ukombozi wa umilele wetu. Ndipo akaja Kristo Yesu katika kitovu hichi cha wokovu, ambacho katika kitovu hichi cha wokovu ndipo sisi sasa tupo, sisi ndio wahusika wa hapa ambaye tuko tunaishi leo, kuanzia kile kipindi cha Matendo ya Mitume, watu waliookoka wakati wa Yesu, kipindi cha Matendo ya Mitume na sisi. Hichi ndio kipindi chetu ambacho kinaanza kuhesabiwa kwamba ni kipindi cha mwisho, ni wakati wa mwisho. Kwa hiyo ukisikia habari za siku za mwisho hazijaanza sasa, zilianza baada ya kuondoka Yesu. Sababu Yesu alipokuja ndo alikuwa, yani ndo hapo sasa alikuwa amekuja kuandaa kanisa lake liweze kuingia, ama watu waliokuwa wameanguka hapa waweze kurudishwa hapa. Wale ambao tumeenda tukijifunza tangu mwanzo, mnafahamu nilisema kwamba wokovu maana yake ni kurudishwa kwenye uumbaji wa Mungu, kwamba lile kusudi la Mungu la kumuumba mwanadamu linakuja kutimilika hapa kwenye kitovu cha wokovu. Kwamba hatujaokolewa kwamba kwa sababu Mungu sijui anafanya nini, ama sijui ana biashara gani, ama sijui anataka dini ziwe sijui kitu gani. Ndio maana mimi huwa nasemaga kwamba mtu usije ukazungumza habari sijui dini yetu ikoje, sijui dini yetu ni kitu gani, sijui ni kitu gani, kwa sababu haina maana, kwa sababu hilo sio kusudi la Mungu.
Kusudi la Mungu katika wokovu mpaka akaleta wokovu ni kwa sababu yeye ana ajenda yake kwamba anamrudisha mwanadamu hapa. Kwa hiyo hapa hakuna Oak Mission, hapa hakuna TAG, hapa hakuna EAGT, hapa hakuna sijui Baptist, hakuna. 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 Hapa pana uumbaji wa Mungu. Kwamba amemleta mtu hapa ili awe na ushirika naye na kuweza kuishi katika yale ambayo yeye amemkusudia aishi, ili yeye Mungu aweze kuwa na ukaribu naye na kuweza kufurahia uumbaji wake kama jinsi alivyokusudia. Kwa maana hiyo kwamba tukawekwa hapa. Kwa hiyo tumeanza sisi, tupo ndio wakati wetu kwamba tunatangaza wakati wa mwisho. Na injili yoyote ambayo iliyohubiri, ndio kwa sababu Yohana alianza na kuhubiri habari za nini? Za watu kutubu. Kwamba alikuwa anahubiria watu watubu, waache dhambi, kwa sababu siku za mwisho ufalme wa Mungu umesogelea. Kwamba siku za mwisho ndio sasa ndio zimekaribia. Kwamba alikuwa anamaanisha kwamba ufalme wa Mungu umesogelea kwa sababu anayekuja ndio anakuja kutangaza mwisho. Kwa hiyo sasa kicho kipindi sasa alipokuja Yesu ndio sasa alitangaza ule mwisho, kwa sababu ndio alikuja kuiweka hukumu. Ukisoma, ngoja tusome hapo ndio tuweze ukisoma kitabu kile cha Yohana, sasa sijui ni Yohana ama nafikiri ni Yohana ndio. Ngoja, nilikuwa kwenye Luka. Okay. Mahali ambapo Yohana alikuwa anasema, anazungumzia habari za yeye ajaye ambaye ni Yesu Kristo, kwamba huyu anayekuja ni Luka sura ya 3. Akazungumza Luka sura ya 3. Luka sura ya 3 kwenye mstari wa 15 anasema, basi watu walipokuwa, sasa wacha tu nianze tu huku juu zaidi. Biblia inasema hivi katika mstari wa 7, basi aliwaambia makutano ya wale waliomwendea Yohana huyo ili awabatize, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi toeni matunda yapatanayo na toba, wala msianze kusema mioyoni mwenu, tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba katika mawe haya Mungu aweza kumuinulia Ibrahimu watoto. Na sasa kwa nini anamwambia hivyo? Mungu anaweza kumuinulia Ibrahimu watoto. Nakumbuka tulijifunza kwenye kitovu hichi kwamba hapa ndio Mungu anaweka agano sasa la ukombozi, kwamba hichi ndio kitovu ambacho Mungu alikianzisha kwa ajili ya kuanzia ukombozi wake pale, na ndio maana alimtaka Ibrahimu atoke kule kwao kwa sababu ya kile ambacho anachokwenda kukianzisha ama kukipanda kisije yani shetani asije akapata haki ya kukidai, kwa sababu alijua ni nini anaenda kujenga hapo. Na ndio pale huwa anasema kwamba wakati mwingine tunaweza tukamwona Mungu anafanya kitu, lakini kwa sababu ya ufahamu wetu wa kibinadamu tunakuwa sisi hatujui, kwa sababu hatuoni kule mbele. Sasa hapa ukiangalia wakati alikuwa akimwambia Ibrahim atoke kwao aende mpaka mahali atakapomwambia, hapo ndipo atakapombariki. Ni kitu ambacho kilikuwa kinaonekana ni cha kawaida, lakini akionyeshi kwamba kimebeba mzigo mzito wa ulimwengu wa karne na karne. Ilikuwa inaonyesha tu kwamba mimi natakiwa nitoke hapa niende hapa, Mungu anibariki. As simple as that. Kwa hiyo alikuwa anachukulia kwamba ni mimi ndio nibarikiwe. Lakini baraka ambazo Mungu alikuwa akizizungumza kwake Ibrahim zilikuwa sio za kwake, zilikuwa zinazungumzia hapa wakati huu wa mwisho. Ndio maana Yohana hapa ndo anawaambia nyie, nani aliwaambia kwamba mtaikimbia, mtaweza kuikimbia hukumu ya Mungu? Kwa sababu huyu alitoka mahali alipotakiwa ili kuitengeneza ile haki ya Mungu iweze kusimama na ule mpango na kusudi la Mungu liweze kufanyikiwa ama kufanyika.
Kwa hiyo ilikuwa sharti atii. Huyo angekataa, sasa mimi usiniulize ingekuwa nini, lakini tunajua kabisa kwamba alikubali na akaenda. Hilo likawa limeweza kufanikiwa, na kuanzia pale ndio Israeli ikasimama, kwamba Mungu alianza safari yake. Safari yake na Israeli ilionekana kama ni ya kawaida, kwamba anawapeleka wana wa Israeli, kwa sababu agano la kuwapeleka Israeli Misri alilifanya na Ibrahimu. Na wakati Israeli wanapelekwa Misri, Ibrahimu hakuwepo, alikuwa ameshakufa, hayupo. Lakini agano lake alilifanya na wao. Na Mungu akaja akalitimiza. Na ndio maana tunatembea katika hivi vitovu, kwa sababu hakuna hata kitu kimoja ambacho kilitamkwa ama kilisemwa ama Mungu alikusudia kukifanya kitakachodondoka kikapita bila kufanyika. Lazima litapita, lazima litafanikiwa, lazima atalifanya. Ndio sasa tunaangalia, tunaona kabisa kwamba yale yote alizungumza habari ya ukombozi hapa kwenye anguko, amekuja kutimiza hapa. Amezungumza habari za ukombozi wa Hawa hapa, ameitimiza, ikiwa ni mfano wa ukombozi huu katika roho, yani kwetu sisi ambao ndio kanisa, kwa ajili ya kuurithi ufalme wa milele. Sasa huyu Yohana anawaambia watu, Yohana anawaambia watu, nyinyi nani aliwaambia kwamba mtaweza kuikimbia hasira inayokuja? Kwamba ili muweze kuikimbia mwatakiwa mutoe matunda ndani yenu yapatanayo na toba. Maana yake ni kwamba mwapashwa mutubu. Mtu usije ukajidanganya ya kwamba kwa sababu mimi sijui ni nani, ama kwa sababu mimi sijui niko kwenye dini gani, kwa sababu mimi sijui naomba sana, basi nitaenda. Hapana, toba ndio inakupa nafasi ya kuingia hapa tena, kwa sababu ni dhambi ndio ilitutoa pale, na ni toba itaturudisha pale. Amen. Kwa hiyo mtu asije akakudanganya kabisa hapa duniani, wala mtumishi, hata mimi nisikudanganye. Mtumishi yote asije akakudanganya kwamba unaweza. Sasa mchana huu nimetoka kumcancel mtu wakati nakimbia kuja hapa kwenye maombi, amenipigia simu mtu akaniuliza, kumbe alisoma kitabu changu, alipewa kitabu changu, alikuwa na matatizo yake, akapewa kitabu changu, ndo akachukua namba pale, akanieleza kitabu cha ufahamu ndio alichokisoma, akaeleza. Kwa hiyo nikasema, nikasoma kitabu chako nikalia sana, maana kilizungumza maisha yangu, kikazungumza kushindwa kwangu, nikajiona pale, na akaeleza. Sasa kwa nini nimekupigia simu? Nimekupigia simu kwa sababu hii. Yohana aliwaambia zaeni, yani muyatoe matunda yapasao toba. Yani matunda ya toba yanatakiwa yatoke kutoka ndani. Unaelewa ninachosema? Yatokee ndani. Akasema hivi, mimi maisha yangu, akaeleza story ndefu sana, ndefu, akaelezea, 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 huko niachane nako. Lakini mahali alikofikia sasa, ndio akasema mahali nilikofika nahitaji ushauri. Ushauri wa nini unaotaka? Manake niko hapa, nimechukua mwanamke. Kwanza nilienda nikachukua mwanamke. Huyo binti hajakomaa kiroho na mimi ni mtumishi wa Mungu. Acha niweke mic chini. Huyo binti hajakomaa kiroho na mimi ni mtumishi wa Mungu. Nazungumza na mchungaji sasa hivi ambaye anachunga kanisa. Nazungumza na nikachukaona binti nikampenda, hajasimama kiroho lakini mimi ni mchungaji. Lakini kwa sababu siwezi kufanya utumishi bila kuwa na mke, kwa sababu utumishi wangu utaheshimika nikiwa na mke, basi nikaenda kwa wazazi wake, nikawaambia, wakanipatia yule binti. Nazungumza habari ya kutoa matunda yapasayo toba kutoka ndani. Nikazungumza na mama yake, nikawaambia kwamba mimi nataka binti yenu bla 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 Kwanza nikamhoji maswali mawili matatu akanijibu. Ndio nikamwambia sasa mimi naomba, si unataka ushauri? Nitakushauri. Nikamwambia wewe mpaka sasa hivi ulipofikia hapo wewe ni mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Na swala la utumishi wa Mungu kwanza unatakiwa ulifute. Maana halipo tena sasa hivi. Mpaka ukatengeneze na Mungu kwanza. Sitisha uhusiano wako na huyo mwanamke. Sitisha masuala ya utumishi, hata kama ungekuwa una kituo ungetakiwa ukae pembeni kwanza. Utengeneze na Mungu kwanza. Maana hapa ninapozungumza na wewe, ikitokea ukaanguka chini kuzimu ni ya kwako, hauendi mbinguni. Huo ndio ushauri ninaoweza kukupatia. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni mmoja tu. Achana na huyo mwanamke. Kama mnataka kuoana, basi ufuate misingi inayostahili na inayotakiwa. Lakini ninachojua mimi ni kitu kimoja. Sio wanawake, yani sio ndoa ndio inatuingiza kwenye utumishi. Siwezi kusema ati kwamba niwe na mke ndio niingie kwenye utumishi, ndio nifanye kazi ya Mungu. Hakuna kitu kama hicho. Sasa wewe umetafuta wake, yani wanawake, mke, umekuwa ukiwatafuta kupitia tamaa. Na ndio maana kila mahali unapogusa baada ya muda panaharibika. Nikamwambia na hata huyu, kwa sababu msingi mmeupanda ni mbovu, anayemiliki mahusiano yenu, na hata kama mkifunga ndoa leo, mkienda siku kufunga ama kubarikiwa whatever mtafanya, lakini kwa sababu ulimkaribisha shetani, hakuna mchungaji yoyote asikudanganye. Na nikamwambia nimesikitika sana, kwa nini huyo mchungaji hajakusaidia? Kwa sababu hawezi kukwambia kwamba mmeshaelewana kwamba ni basi. Wewe ungekuwa umeshakufa wewe, hiyo kuelewana kwenu ingeenda wapi? Ungekuwa umeenda wapi? Jehanamu. Kwanza ulipaswa utubu, alafu ndio huyo mwanamke umpeleke sasa pale, alafu mkae chini sasa, ndipo kama ni taratibu zinazotakiwa kufuatwa zifuatwe. Na kama mwakaa pamoja, mwanamke arudi kwao na wewe urudi kwenu, msambae kila mtu, mkutanishwe na madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio iwaunganishe, sio hizi staili ambazo tunasema. Kaka mimi nimemaliza. Kama unataka ushauri mwingine na nini nyingine, utanipigia na utaniambia. Sikutaka kuwa na mazungumzo marefu kwa sababu nilikuwa nakimbilia kwenye ibada, muda ulikuwa umeshanitupa mkono. Sasa huyu mtu tatizo lake ndani yake hakuna haya matunda yanayotokana na toba. Yatokanayo na toba hayapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayapo. Yohana anawaambia watu, Yohana anawaambia watu, wala msianze kusema mioyoni mwenu tunaye baba ndiye Ibrahimu, kwa maana nawaambia ya kwamba katika mawe haya Mungu aweza kumuinulia Ibrahimu nini? Uzao. Kwa nini alikuwa anawaambia hivyo? Anawaambia hivyo kwa sababu Ibrahimu aliletwa duniani kwa kusudi. Kulikuwa na kusudi la utakaso. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulikuwa na kusudi la ukombozi. Kwa hiyo huyu yuko kwenye mkondo. Haina maana kwa sababu wao waliishi kama Wayahudi na wamekuwa wakijisifia kisima cha baba yao Yakobo na baba yao Ibrahimu, kwamba basi baba yao Ibrahimu atakuwa baba yao kwa sababu wao ni Waisraeli. Ibrahimu yeye yote aliyofanyika hapa yalikuwa ni experiment, sijui nitasema ni nini. Sijui nitasema ni mazoezi, ilikuwa ni sehemu ya maandalizi ya kutufikisha hapa. Sasa hawa wakawa wanachukua wakaweka hapa dini. Wakaweka dini, wakajihesabia haki kwa ajili ya Ibrahimu. Lakini Yohana anawaambia msijihesabia haki katika hilo. Msijihesabia haki katika hilo, kwa sababu Mungu anaweza kumuinulia Ibrahimu watoto. Na sisi tuko hapa. Wakati anawaambia hivyo, wokovu ulikuwa bado. Ndio yeye amekuja kumtanguliza, amekutangulia kwa ajili ya kumleta Kristo Yesu. Kwa hiyo wokovu ulikuwa haujatangazwa bado. Sasa yeye anapomwambia Mungu anaweza akajiinulia watoto, ni kwa sababu alikuwa anajua huyu anayekuja ndio anayekuja kuzaa watoto watakaomuita huyu nani? Baba. Amen. Watoto hao ni wakina nani? Sasa ni hao watakaokuwa Wamezaliwa na kuishi katika kitovu hichi cha wokovu kwa sababu ili waweze kuingia hapa. Kwa hiyo tunaona agano aliloweka Mungu na Abrahamu lilikuwa ni la kutuingiza huku. Amina. Pamoja na kwamba kuna damu ya Uyahudi, lakini katika roho sisi tumeingia kuwa warithi na sisi ni watoto wa Ibrahimu. Amen. Ndio sisi ambaye tumeinuliwa kwenye mawe, ndio akina sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo amepewa urithi wa ulimwengu mzima kuwa baba katika ulimwengu mzima, na sio kwa Wayahudi tu, ila kwa yule amwaminie Kristo Yesu na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anafanyika kuwa sehemu ya urithi katika urithi wa Ibrahimu. Na kama Ibrahimu baba yetu alibarikiwa, ina maana sisi tunaokaa katika kitovu hiki, sehemu ya urithi ya baba yetu Ibrahimu ni ya kwetu. Amina. Ni ya kwetu. Sasa hilo ndo unatakiwa ulifahamu kwamba hiyo ndio kanuni. Hapo sihitaji kuomba, hapa sihitaji kupiga kelele, na sihitaji kumpiga shetani. Nahitaji nitambue ya kwamba kanuni ya Mungu ni hii. Huyu alizaliwa kwa sababu ya kuturithisha ama kuwarithisha wale ambao waliokusudiwa kwenye baraka, kuingizwa kwenye baraka. Na kwa sababu hiyo yeye sasa ndio alisimama kwa ajili ya kuanzisha sasa ule mfuko wa baraka hizo. Na alipoanzisha ule mfuko wa baraka hizo ambao unasimamiwa kwa imani, kwa imani ndio unaweza kusimama hapo. Ndio maana nikasema kwamba sihitaji kufunga na kuomba na sihitaji kupigana na shetani. Nahitaji kuisimamia imani ya Yesu Kristo ili niweze kurithi katika baraka za Ibrahimu. Sijui kama nitaeleweka nasema nini. Na sitakiwa kusimamia imani za Ibrahimu. Kwa nini natakiwa kusimamia imani za Ibrahimu? Tunaona Ibrahimu mahali alikopita. Tunaona yale ambayo alipita. Alisimama katika mafungu haya mawili. Fungu la kwanza alilosimama nalo ni fungu lile la uvumilivu, long suffering, kwamba una uwezo gani wewe wa kusubiri? Unaweza kusubiri? Sasa jitafute hapo katika hilo ili uweze kupokea kutoka kwenye mfuko huu. Nina saburi ndani yangu, naweza kuvumilia, naweza kumgoja Bwana, ama mimi nimejaa shortcuts? Kazi yangu mimi ni kuangalia tu nini ambacho kinaweza, kitu gani ambacho kinaweza kikafanyika. Yani kwa sura hiyo mfuko huu haunihusu. Hata kama nasema nimeokoka, sitakula kutoka kwenye mfuko huu. Kwa sababu mfuko huu aliouanzisha Ibrahimu ni mfuko ambao umejaa. Sijui kama kuna mtu ananielewa nasema nini. Ni mfuko ambao umejaa tele, unawasubiri tu wale ambao wako kwenye kitovu hiki. Kwa sababu kumbuka, alikaa akawa na miaka yake hiyo karibu 100 bila mtoto, na Mungu akasema naye kwa ajili ya kupata mtoto, na akavumilia. Shetani akapenya kwa nani huyu? Kwa mke wake Sarai, kwa ajili ya kuleta uharibifu. Lakini huyu alisimama na akaweza kujaza katika mfuko huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka alichukuliwa akapelekwa pamoja na kwamba alishapewa mtoto wa imani. Aha, tunamsikia Roho anasema sasa hivi. Pamoja na kwamba alipewa mtoto wa ahadi ambaye ni Isaka, pamoja na kwamba kabla Isaka hajazaliwa kulitokea uharibifu hapa nyuma ambao ulisababishwa na Sarai, lakini kile ambacho Mungu alikuja kukifanya kwa ajili ya Ibrahimu kwenda kumtoa Isaka kuwa sadaka kilisababishwa na ule uharibifu ambao Sarai aliufanya, kwamba kile kipimo ambacho Mungu alikuwa amekiweka kwa ajili ya Ibrahimu kwamba aweze kufikia mahali na kujaza mfuko wake huu, mfuko ulitoboka mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ishmaeli akazaliwa. Kwa hiyo Mungu asingeweza kuachilia hapo kama Ishmaeli asingetokea, kwa maana kama asingeingia kwa Hajiri, lile tendo la Isaka kutolewa kuwa sadaka lisingefanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lisingefanyika. Ni kwamba ilibidi lifanyike Kwa sababu huyu alitakiwa akamilishe taratibu zilizokuwa zimewekwa na zilizokuwa zinatakiwa. Kwa hiyo kukamilisha sasa, nimekupa huyo mtoto wa ahadi, lakini sasa nataka unipe. Je, waweza kumkosa? Alitakiwa aishi kwa imani. Alitakiwa aishi kwa imani mpaka atakapofika amuone mtoto amekuja. Lakini imani ikatobolewa katikati. Kwa hiyo imani ilipotobolewa katikati, ilipashwa ije iungie pale na kuweza kukamilishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. La sivyo, hichi tunachozungumza leo kisinge kuwepo. Hilo jina alilopewa lisinge kuwepo. Amina. Angekuwa amepotea kama watu wengine wanavyopotea. Na hivyo ndivyo ilivyo hata kwetu sisi katika maisha yetu ya wokovu leo. Hivyo ndivyo ilivyo hata kwetu sisi, hata sisi watumishi leo. Kwamba unafika mahali mfuko huu unatoboka. Mfuko huu ukishatoboka, haitajalisha kwamba wewe utaendelea kutembea, haitajalisha kwamba utaendelea kuhubiri, haitajalisha kwamba utaendelea kuja kanisani, lakini mfuko huu ukishatoboka ni ngumu sana wewe kujaza kile kifuko ambacho ulikuwa unatakiwa kujaza. Hakitajaa. Lazima kutakuja tena jambo lingine ambalo litaunga katika imani ile ili kukamilisha mfuko huu uweze kujaa. Sasa hapo ndipo panakuaga na shida. Sasa huyu Ibrahim alipewa hayo, akakaa katika hiyo miaka yake, akafikishwa hapo mahali pa kumtoa Isaka sasa kwa mara ya pili, ikiwa ni kwa imani alienda kufanya. Mungu alikuwa ashajua ana sadaka ya kuweza kumpa. Kwa hiyo sio kwamba alikuwa anataka amtoe Isaka, hapana. Yeye kuna kitu alikuwa lazima akamilishe kile kanuni. Kwa hiyo sisi tuliookoka, jamani kanisa muelewe, sisi tuliookoka, mimi ningewaomba, ningewasihi kwa rehema za Mungu, tuondoke katika mfumo wa kuishi kwa kufikiri kwamba naweza nikaishi anyhow, nikaishi vyovyote vile, Mungu anaelewa. Naomba niwaambie, Mungu haelewi kitu ambacho kiko nje ya kanuni yake. Mungu anaelewa kile ambacho alishakipangia yeye, alishakitengeneza yeye, alishakichorea ramani yeye, hicho ndicho anakijua. Wewe ukitoka kwenye hiyo ramani yake hii, anaijua hii ramani yeye kwenda hivi. Ukitoka hapa ukapinda ukaenda hivi, hata kuelewa eti kwa sababu umeenda huku basi achukuliane na wewe. Hapana, hayo ni matatizo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ni ya kwako. Hayo ni ya kwako, hiyo ni ujinga wako, hayo ni matatizo yako wewe. Yeye anaelewa njia hii. Kwa hiyo anakusubiri upate ufahamu, urudi hapa. Hata Mungu ana principles, hata ondoka hapa akufate hapa, never. Hata Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ondoka hapa akufate hapa. Kwa nini? Kwa sababu kuiacha njia yake na kuenda katika njia nyingine ni kwamba uko kwenye njia ya shetani. Si Jumapili tulijifunza, eh? Jumapili tulijifunza wale waliokuwepo, ni kuenda katika njia ya adui. Sasa hivi kweli tutakuwa tuna akili sawa sawa kwamba mimi Hellen nimeghafilika, nimeacha njia, nimeenda njia ya shetani, alafu eti mimi namtaka Mungu atoke kwenye njia yake anifuate mimi kwenye njia ya shetani? Inakuja kweli? Kama sio sisi hatuna akili. Kitu ambacho hakiwezi kutokea. Hata dunia hii ikaenda mpaka ikapinduka ikapinduka ikapinduka, haitakaa ikatokea. Ndio maana nasema kwamba Mungu hajui kitu chengine, anajua kile alichokianzisha yeye. Na kwa lile kusudi ambalo alikuwa amemuumba nalo Ibrahim, kwa sababu alimfuata akamwambia toka kwenu, alikuwa na ajenda naye. Na ile ajenda aliyokuwa nayo, hata ingekuwa vipi katika kujichanganya kwake, ilikuwa lazima arudi katika ule ukamilifu. Na ndio ilimgharimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio ilimgharimu Ibrahim tendo la mara ya pili la Isaka. Ilimgharimu hilo baada ya kumsikiliza mke wake Sarai. Sasa sisi tunawasikiliza wakina nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Ibrahimu akapewa jina, jina ambalo sisi sasa ndio mawe hayo tumetolewa katika mawe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi wa Wayahudi, lakini tumefanyika Wayahudi katika roho. Amina. Kwa hiyo ndio alivyosema kwamba aweza kujiinulia kumuinulia Ibrahimu watoto. Unaona? Kutoka kwenye mawe. Ndio sisi hapa injili ikatufikia sisi mataifa. Kwa hiyo sisi tumekuwa sehemu ya uzao wa Ibrahimu kwa imani. Na tumekuwa sehemu ya uzao wa Ibrahimu kwa imani, kwa maana ina maana kwamba ili sasa niweze kupokea Katika lile fungu la Ibrahimu lazima niishi kwa imani. Lazima niishi kwa imani. Kwa sababu hayo ninayotaka kwenda kuyachukua yalipatikana kwa imani. Amina. Yalipatikana kwa kitu gani? Kwa imani. Na kama yalipatikana kwa imani, yatatolewa kwa imani. Siwezi tu kwenda kuingia tu nikana nikachukua, hapana. Lazima na mimi niishi kwa imani, ndipo ambapo nitaweza kula kutoka kwenye mfuko ule. Na hiyo ndio sababu sasa nimetoa maelezo yote haya kwa sababu ya kutaka kukuambia kwa nini nilisema kwamba sihitaji kupigana na shetani. Sihitaji hiyo yote. Bali nahitaji kuzijua kanuni za Mungu ili niweze kuchukua kutoka kwenye mfuko huu. Amina. Kwa hiyo Ibrahimu alitembea katika kanuni za Mungu akafikia ule mwisho ambapo sasa imani yake ikathibitika, ndipo mfuko wake ukajaa. Na mimi natakiwa nitembee katika kanuni za Mungu. Mahali nitakapoghafilika nitambue kabisa nina miaka ya kulipa. Kwamba nikienda vizuri, nikaenda vizuri, nikaenda vizuri, nikafika mahali nikaharibu, kuna miaka ya kulipa kama ambavyo yeye alilipa. Kwa Mungu, sikiliza nikueleze. Tunasemaga kwamba shetani hatoi vya bure, kwamba kwa shetani hakuna vitu vya bure. Ninakwambia leo kwa Mungu hakuna kitu cha bure. Ni kwa sababu tumeshindwa kuelewa nini tunatakiwa kufanya ili kuweza kupokea, yani kuwa na haki, kuipata ile haki ya kuweza kuipokea. Lakini kwa Mungu hakuna kitu cha bure hata siku hii moja. Ndio maana tunaona hata hawa hawakupata bure walivyovipata. Hata sisi wokovu hatujaupokea bure. Kama ni swala la bure, isinge gharimu damu ya Yesu, wala isinge gharimu uhai wa Yesu. Kuna mtu aligharamikia. Kwa hiyo hata mimi nisikwambie kwamba wokovu uliupata bure, hapana, kuna mtu aliyegharamikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ile gharama aliyoilipa, mimi natakiwa sasa nipokee kile ambacho yeye alikiachilia kupitia gharama ile. Sasa mimi nikikipokea kile ambacho yeye alikiachilia, kwa maana Yesu alikiachilia kwa gharama ya uhai wake ili kiweze kunifikia mimi, sijapokea bure, kiligharamiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu kanisa tunashindwa kuelewa kwamba kuna gharama iliyolipwa, ndio maana tunachezea hichi kitovu, tunakichezea. Tunafikiri tu kwa sababu kwa neema, ni kwa neema, ni kwa neema, lakini kuna gharama ililipwa. Na kwa sababu kuna gharama iliyolipwa, ama kwa sababu kuna mtu aliyelipa gharama, mimi nikishindwa kuheshimu ile gharama iliyolipwa, mimi nikaingia hapa, mimi nina gharama nitakao kuja kuilipa mimi mwisho, kufidia ile gharama aliyoilipa yeye mwanzo. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Aha. Kuna gharama nitakayoilipa mimi mwisho ili nifidie ile gharama aliyolipa yeye bure mwanzo. Sio kwamba damu yake ilimwagika bure, hapana. Ndio maana kwamba nitabidi mimi niilipe, nitailipa kwa moto wa jehanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitailipa kwa moto wa jehanamu kwa sababu haikutoka bure, ilikuwa ni ina gharama yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yohana anasema na sasa hivi, hilo ndo andiko nilikuwa nikilitaka. Na sasa hivi anasema, na sasa hivi shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya mti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Shoka lishawekwa kwenye shina la mti. Yaani Yohana anasema kwamba jamani, anayehusika na kitovu hiki ashakuja. Ni lugha ambayo watu walikuwa hawaielewi, kwamba anaposema shoka limeshawekwa kwenye mti, shoka limeshawekwa kwenye mti tayari.
Maanake ni kwamba Yesu ameshakuja, kwa maana mwisho umefika. Kwa nini? Kwa sababu huyo ambaye anayetangaziwa kwamba ni shoka limeshawekwa kwenye mti ndio aliyeubeba ule mwisho, ndio amekuja kuuachilia mwisho. Kwa sababu wakati ambapo Mungu akiandaa mpango wa kumkomboa mwanadamu, kumrudisha kwenye nafasi yake, ilikuwa ni mwanzo. Amen. Na tendo hilo linakuja kufanyika mwisho. Kwa hiyo tunapofika hapa tulipo, baada tu ya Kristo Yesu kufunuliwa, mwisho ndo ulianzia hapo. Amen. Mwisho ndo ulianzia hapo. Anasema shoka limewekwa kwenye mashina ya miti, basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Mwanadamu ama mtu awaye yoyote anayeshindwa kuishi katika ama kutoa yale matunda yapasao toba, anayeshindwa kuishi katika maisha yanayompendeza Mungu, atakatwa atupwe kwenye moto. Sasa Yesu ndio amekuja kuileta ile hukumu. Kwa maana Kristo Yesu kuachiliwa ama Kristo Yesu kufunuliwa, ameiachilia hukumu. Kwa sababu mwanzo Mungu alikuwa anapanga namna gani ya kumrejesha mtu wake katika uumbaji wake. Lakini sasa amekuja mwenyewe na amekuja kukuwekea mbivu na mbichi, kwamba uamue wewe nini unataka, ili basi mwisho wako uwe umetangazwa hapo katika hicho ambacho ulichokitaja. Wakati Yohana anazungumza habari hizi, watu walikuwa hawaelewi anazungumza vitu gani, kwa sababu ufunuo wa haya aliyokuwa anazungumza Yohana yamekuja kusemwa huku mbele sasa. Amina. Kwa hiyo watu walikuwa hawaelewi anasema nini. Anasema makutano wakamuuliza, tufanye nini basi? Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu. Anaanza kuwafundisha kutenda wema. Na mwenye vyakula na afanye vivyo hivyo. Watoza ushuru nao wakaja kubatizwa, wakamuuliza, Mwalimu, tufanye nini? Akawaambia, msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa. Hapo ni injili anahubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, msidhulumu mtu wala msimshitaki kwa uongo, tena mtoshewe na mshahara wenu, kwa sababu anajua wanakula rushwa sana. Sasa rushwa kumbe haikuwepo iliyotokea wakati huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 15 anasema, basi watu walipokuwa wakingoja yatakayotokea, wote wakiwazawaza mioyoni mwao habari za Yohana, maana kilikuwa ni kitu kipya, yaani kilikuwa ni kama kitu kimeibuka. Yohana alikuja, unajua kitu ambacho kilifanyika wakati huo, watu walikuwa wamezoea kutembea katika desturi zao, katika mifumo yao ambayo ilikuwa ni endelevu, ndio ilikuwa aina ya maisha, na walikuwa ndio wanajua na wanatembea katika zile sheria ambazo ni za Torati. Kwa hiyo walikuwa wanajua hii ndio system ya maisha yetu. Hawakujua kwamba kuna wakati kuna pindua litakuja kupinduka. Kwa hiyo Yohana alipoanza kufanya vitu vya ajabu, hiyo mioyo ya watu ilibaki imekaa inashangaa, maana hawaelewi kitu hiki kipya ni kitu gani. Kwa hiyo wewe unapoona kwamba sasa hivi unaanza kusikia ama habari ambazo ni za tofauti na yale ambayo ulikuwa umezoea kuyasikia, uelewe kwamba majira yanabadilika, kwamba wakati wa mwisho ulianza wakati Yesu alikuja kupanda ama kuzalisha hichi kitovu, lakini katika nyakati hizi za mwisho umegawanyika katika vipindi. Amina. Umegawanyika katika vipindi, na katika kila kipindi kuna ujumbe wake, ambao ule ujumbe unakuwa ni kuandaa wale watu kuwaingiza kwenye kipindi kinachokuja. Kwa hiyo kipindi cha Yohana tunaona kwamba alikuwa amebeba ujumbe wa kuwaingiza watu, ndio ujumbe alikuwa amepewa. Sasa wewe unaonaje kwamba yeye alikuwa amepelekwa porini Anakaa huko, anakula nzige, anakula asali hizo. Alikuwa hali chakula cha wanadamu, avai nguo, anavaa ngozi. Kwa maana yake anaua mnyama ndio anavaa ile ngozi. Kwa hiyo maisha yake yalikuwa yako tofauti na aina ya maisha ambayo watu walikuwa wanaishi. Hapo kulikuwa na urahisi mzuri sana wa yeye kukataliwa, si ndio? Kwa sababu kila kitu alichokuwa nacho na jinsi alivyokuwa akienda vilikuwa vinapingana na mila na desturi ya wakati huo ya maisha. Sasa wewe unaonaje kama Yohana Mbatizaji angekuwa amekuja sasa, akawa amekuja na anavaa vizuri, nitolee mfano wa sasa hivi, anaendesha gari nzuri, anakaa kwenye nyumba nzuri, anahubiri injili hiyo sasa. Alafu yeye ndo amepewa aje akafanye hiyo. Alafu kila mmoja anayemuona vile anasema na mimi nitahubiri hivyo. Kila mmoja anaenda kufanya kama nani? Kama Yohana. Lakini mimi ninachotaka kusema hapa ni kitu gani kwa kusema haya? Ninachotaka kusema ni kwamba kila huu wakati huu wa wokovu, tokea kipindi hicho sasa mpaka kipindi cha unyakuo, ndio kipindi hichi ambacho tunachozungumzia cha wakati wa mwisho. Sasa huyu Yohana Mbatizaji ambaye alikuja akatoa ujumbe wake wa wakati ule. Ujumbe wake ulikuwa ni mfupi sana na kwa wakati mfupi sana, kwa sababu ukiangalia ujio wake na ujio wa Yesu Kristo ulifuatana, ulikuwa ni hapo kwa hapo, walikuja pamoja. Lakini unaweza ukaona kwamba kile kipindi ambacho yeye Yohana amekifanyia kazi ni kifupi sana kwa ajili ya kumwandaa Kristo Yesu, ambapo ilikuwa ni ngumu sana kwa watu kuweza kuelewa. Lakini katika mshangao wao hapa, ndio maana kila mmoja alikuwa anauliza maswali, tufanyeje sasa? Tufanye, kwa sababu walisikia vitu ambavyo ni tofauti. Huyu anayekuja na kutuhukumu ni nani? Alafu mpaka anatuambia tena habari za Ibrahimu kwamba Mungu anaweza kumuinulia Ibrahimu watoto, eh? Na sisi ndio tunajua ni watoto wa Ibrahimu. Sasa tufanye. Kwa wengine walipokea ile injili ya Yohana, wakawa wanafunzi wake, wakawa wanajifunza kutoka kwake, kwa sababu yeye alipewa kuwaandaa wale wanafunzi ili wawe tayari kumpokea yeye ajaye, kuileta ile hukumu ama kuitangaza sura ile hukumu ya wakati wa mwisho. Kwa hiyo yeye aliletwa tu ili awaandae wale wanafunzi kwa ajili ya Yesu. Akishawaandaa aende zake, Yesu atake over, alafu Yesu sasa ataendelea kupitia wale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona hiyo hali ambayo ilikuwepo hapa, watu walikuwa wakingojea nini atakayotokea, kila kitu kilionekana kama vile kinaenda skonyo skonyo tofauti tofauti. Na anasema mstari wa 16, Yohana akajibu akiwa wao bado wanashangaa wakiuliza habari za Yohana, huyu mtu ni mtu gani, ametoka wapi? Kwa yeye maswali mengi. Yohana alijibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kulilegeza kidamu ya viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Amen. Ambaye pepeo lake li mkononi mwake. Atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Sasa hii sitasema sana. Wale wanafunzi nakumbuka nilishawafundishaga hii. Atawabatiza kwa Roho Mtakatifu, kwa maana huyo Yesu Kristo anapokuja, yeye anakuja kuwapatia uweza, anakuja kuleta uweza wa kutuzuia sisi kutokuingia kwenye hukumu. Ameibeba hukumu mikononi mwake, amekuja kuimwaga na kuiachilia. Lakini hapo hapo kabeba na uweza ambao ni Roho Mtakatifu, kwamba kupitia Roho Mtakatifu atakayekubali kumpokea Yesu, maanake akimpokea Yesu amempata Roho Mtakatifu, atakuwa amepata ule uweza wa kuepuka ile hukumu ambaye Kristo Yesu ndo ameileta. Na kwenye moto, kutubatiza kwa moto ni kutuwekea ule ustahimilivu ambao katika ustahimilivu huo tutaweza kuyavuka yale majaribu. Yako mambo mengi ambayo yanapita ama yatapita katika maisha yetu. Kuna jinsi ambavyo tutakuwa tuna shetani, kwa sababu kumbuka kwamba shetani ni mtawala, na wakati huo yeye ameshikilia dunia na ameshikilia watu. Hawezi kwenda, hawezi kuachilia watu hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna wakati ambapo mtu atapita kwenye moto, atapita mahali pagumu, lakini sasa ndio maana huyu tuwabatizwa kwa Roho Mtakatifu atuwezeshe kupita pale.
Kwa hiyo huyo Yesu ndio amekuja akiwa amebeba ili kuweza kutusaidia sisi tuweze kuvuka na kupita pale. Ndio kile ambacho nimesema hapa kwamba ili niweze kupokea kutoka kwenye mfuko huu wa Ibrahimu, lazima niweze kutembea katika ile imani yake, kwa sababu yeye alistahimili, na katika ustahimilivu ule ndipo akaweza kuachilia. Na mimi natakiwa nistahimili katika ustahimilivu ule niweze kupokea kutoka katika kifuko cha Ibrahimu. Sio kwa kuomba sana ndio nitapokea. Sijui tunaelewana jamani? Kanuni ya Mungu hiyo. Sio kwamba nikiomba sana nikafunga siku 70 zitaachiliwa pale, hazitoki. Wewe simama, nenda pale mgodini pale. Nani alikuwa anatushuhudia habari ya mgodi jana? Ah, ni Charlie. Nenda mgodini wewe. Ukaambiwa hapa pana mgodi. Alafu simama pale useme kwa jina la Yesu dhahabu toka, kwa jina la Yesu panda juu, zitapanda. Natuma moto wa Roho Mtakatifu ukawakusanye huko chini kwa mafungu mafungu, huwapandishe juu, na mpaka nafungua macho yangu mwe mmepanda juu. Utaona dhahabu. Kuna kanuni. Amen.
Yale usema
Eh?
kwamba yale usema kwamba huwezi kuimba sehemu kwa ndafu tena ukatupu kuingiza ndani.
Umeona? Sasa unapiga kelele, utaomba we baraka za Ibrahimu. Neno linasema katika Wagalatia sura ile ya 3 kwamba Ibrahimu ni baba yetu wa imani, na kupitia yeye tunashiriki baraka za. Sawa, kwa kanuni ipi? Kwa kanuni ipi? Bwana Yesu ulikuja duniani ukafa pale msalabani ukatulipia deni letu la dhambi. Kwa kutulipia deni letu la dhambi, naomba Bwana Yesu mbinguni yangu ukaniingize mbinguni. Kwa kanuni ipi? Si tunaona eh? Kwa kanuni ipi? Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli amefanya. Ni kweli dhahabu ziko pale chini. Lakini sasa zatokaje? Ni kweli baraka zetu ziko kwenye kikapu hichi, lakini tuwazichotaje? Nimekupa kanuni. Amina. Usikimbie kimbie ovyo ovyo, utazikosa. Utaishi maisha ya kubahatisha. Sikiliza nikueleze. Hata mimi ndo nilikuja kugundua, nikasema kwamba maisha mazuri niliyokuwa nayo, nilipokuja kugundua nikagundua kwamba nina maisha mazuri zaidi ya hayo endapo nitakuwa nimekaa vizuri kwenye kanuni. Yale niliyokuwa nayaona nikifikiri ni mazuri, nikasema hapana, kwamba kwa jinsi hii niko hivi vizuri na kanuni sijazisimamia, ina maana nikisimama kwenye kanuni ni mazuri zaidi maisha. Amina. Kwa hiyo kwa hali yoyote ambayo mtu ulioko nayo, iangalie jinsi ulivyo, alafu uangalie kanuni, unasimamaje kwenye zile kanuni. Ukiona hujasimama vizuri kwenye kanuni, jua bado kuna mazuri ambayo bado hayajafunuliwa kwako, ambayo yanahitaji yafunuliwe kwako, lakini yanakuhitaji wewe pia, ndipo yaweze kufunuliwa kwake. Amen. Yalifichwa pia machoni pa Ibrahimu. Kumbuka tangu anaambiwa toka kwa watu wako, toka kwa baba zako, nchi ya baba zako, ni Mwanzo 12 mpaka anakuja Mwanzo 22, yuko tu kwenye hilo. Mungu anakuja anasema, sasa unajua Ibrahimu, nitawapeleka watu wako. Sasa wewe umeniambia jamani nitoke kule kwa watu wangu, lini itatimia? Nitawatoa kwanza watu wako, nitawapeleka utumwani. Alafu miaka 400, miaka 400 jamani, ndio niwarudishe. Mungu anaenda zake tena. Anarudi tena. Sasa unajua Ibrahim, naenda kuangamiza Sodoma. Mimi si kama mnaelewa nasema nini? Ehe, wewe umeomba ama umeambiwa habari za baraka na kumiliki kwako, alafu unashangaa unakuja unaambiwa kwamba unatakiwa ufanye hivi na hivi na hivi na hivi kwanza. Mungu anasema na Ibrahimu habari hizo nzuri, lakini kila akienda akirudi anamweleza habari mbaya zingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Anarudi tena anamwambia, mimi sasa nataka kuthibitisha agano langu na wewe. Jamani, si uliniambia nitoke kwa watu wetu, nitoke kwetu, nishatoka. Mbona utimizi hiyo ahadi? Unaniambia tena unataka tena kuthibitisha agano. Agano zaidi ya mimi kutoka kwa watu wa kwetu, si nilitii? Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema hayo nikitaka kusema nini? Kanuni za Mungu zina hatua zake ya kufuata. Na usipoweza kuzijua, unaweza ukaachilia. Umeanzia hapa, ulikuwa upelekwe ufike huku, Ukajikuta umefika hapa na safari yako ikaishia hapo hapo. Na yale ambayo ndio hizo, niseme ndio hizo dhahabu ziko huku na usizione. Ukaishi kwenye matumaini usiyoweza kuyafikia. Na ukaingia kaburini pasipo kuyafikia. Kuna mtu anaelewa nasema nini hapa? Sasa sizungumze habari ya utajiri wa pesa. Nazungumza habari ya maisha kwa ujumla. Kuhusu maeneo yote yanayonihusu mimi katika maisha. Mimi sililii utajiri hata wa pesa sana kwa Mungu, wala sina haja. Mimi anitunze tu na niendelee kula na kuishi vizuri, nifanye kazi yake. Ndicho ninachotaka. Si mimi nafahamu kwamba siendi kaburini na mali. Sinafahamu siendi kaburini na pesa. Sasa hizo anazotaka kunitunza nazo yeye azilete ili ziniwezeshe mimi kufanya yaliyo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikwambii wewe ufanye kama mimi. Mimi nina sababu zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba mwisho ndio tunaona mpaka alipofika mahali pa kuchoka, pa kuchoka, pa kuchoka, ndipo Mungu anajitokeza. Na Mungu alipojitokeza na yule kondoo ambaye alitokea kama sadaka, pia ilikuwa bado hajafika pale mwisho. Lakini Biblia inaniambia kwamba alifika mahali ndipo Mungu akaachilia malaika wakaja kumhudumia. Kiswahili hicho nakielewa? Yesu alipitishwa kwenye jaribu mara hizi tatu. Alipovuka jaribu la tatu, malaika walikuja kumhudumia. Kiswahili hicho nakielewa? Kiswahili hicho kinamaanisha hii. Malaika kuja kukuhudumia. Bwana Yesu anipe neema ya kuweza kukusaidia uweze kuelewa. Malaika kuja kukuhudumia ni pale mahali ambapo Yesu alisema ndege jamani hawalimi wala hawasokoti, si ndio? Lakini wanakula. Ndio kuhudumiwa na malaika. Kwamba hata kama ndio utafanya kazi, hata kama utafanya kitu, lakini kila kitu kitakuwa kimesimama ni muujiza. Yaani hata hiyo biashara yenyewe utakayoifanya itakuwa imesimamiwa na muujiza. Malaika watahusika kuifanya isimame. Malaika watahusika kuifanya ishamiri. Malaika watahusika kufanya uuze. Malaika watahusika kukupa kibali kwa watu. Malaika watahusika kuhakikisha kwamba mazingira yako ya biashara yamekaa vizuri. Malaika watahusika kama ni kazi umeajiriwa, malaika watahusika kukuweka salama kazini. Malaika watahusika kulinda ajira yako. Malaika watahusika kulinda maslahi yako kazini. Malaika watahusika kuzuia dhuluma dhidi yako kazini. Malaika watahusika kulinda na kusimamia haki yako ya kupanda kazini. Malaika watahusika kusimamia mshahara wako usiliwe na parare na turutu. Malaika watahusika shilingi utakayoiweka mkononi chuma ulete hata chukua. Malaika atahusika kuhakikisha kwamba ukipata shilingi 500 itatumika vipasavyo. Malaika atahusika kuhakikisha kwamba hakuna shilingi itadondoka chini ikapotea. Malaika atahusika kuhakikisha kwamba hela utakapoipata na matumizi utakayotumia utaona yamestahili. Malaika watahusika katika maisha yako yote. Kwani hatupatagi pesa alafu unasema jamani mimi si nilikuwa na 100,000 sasa mbona sijafanya kitu? Hatujaona hiyo. Si nilikuwa na 10,000 sasa mbona zimeisha na sijafanya kitu? Unaanza kukaa chini kama vile mzee, unaanza kuhesabu. Nilikuwa na 10,000. 1,000 nilimpa mtoto wangu nauli, zikabaki 9,000. Hatufanyagi hivyo. Sasa hii 2,000 imeenda. Sasa hiyo ushasahau. Sasa hii 2,000 imeenda wapi? Na niko peke yangu hapa. Nani alichukua? Ni chuma ulete. Bwana Yesu asifiwe sana. Malaika wakashuka kumhudumia. Kwa hiyo hapo unapofika kwenye hiyo hatua, na hiyo ndio hatua ya hapa sasa, unaishi kwa huduma za malaika. Watahusika, watahusika, watahusika. Watahusika, watahusika, watahusika. Na ndio maana nikasema na nasisitiza tena, na sijakwambia usiombe. Hichi ninachokifundisha hapa hakihitaji maombi yangu, kinahitaji mimi kukaa kwenye kanuni. Nikikaa kwenye kanuni, mfuko huu uko wazi, unaachiliwa.
Yaani uko wazi, mimi ni kuingia tu na kuchota, ni kuingia tu na kuchota, ni kuingia tu na kuchota. Yaani ile unaka kwanza kuna siku moja nilikaa kama vile nikaona kama vile napata wazimu. Mara ya pili sasa katika kipindi cha miezi kama 8 nimesikia kama napata wazimu. Wazimu huwa naupataje? Nilikuwa kuna kitu kinaniumiza kichwa, nataka kukichukua, kukinunua kwa manake. Alafu sasa sina pesa. Sasa Mungu natoa pesa. Nasema lakini nasema kwa sababu mimi najua wewe ni wa muujiza. Mimi najua utanitendea tu, utanitendea. Nikatoka mimi nikasema ngoja nikakiangalia, nitapatana na hao watu, mimi nitawaambia tu mimi nitakuja, nitatembelea imani, sinatembeaga hivyo. Nikaenda. Nikatoka zangu huko nikarudi zangu nyumbani. Nilipofika nyumbani nimeoga ile saa nimekaa kuja kuangalia simu, nimetumiwa 500,000. Ehe. Kwa ajili ya kile ambacho nilichokuwa nakitaka. Japo kilikuwa hakitoshelezi. Nikabaki na wazimu ukaanzia hapo. Nikakaa nikasema lakini sasa mbona hatoshelezi? Wale watu wakanisumbua, wewe wakanisumbua, wakasema sisi tunauza, watu wanataka, si na nini. Nikasema jamani, naombeni, mimi sitaki stress wala sitaki pressure kwa sababu nilikuwa nishawapa na hiyo hela. Basi tunakurudishia. Nikasema sawa, nirudishieni. Baada hiyo ni usiku wamenipigia simu. Nasema habari za kuanzia saa 8 mpaka usiku saa 3, saa 2, saa 3. Imefika saa hiyo nikaumia, nikasononeka. Kitu kilichonisononesha ni yule mwenye hicho kitu anayekiuza alikataa kuongea na mimi. Nikajisikia amenidhalilisha. Mimi nikasema ni kwa sababu ya umaskini wangu. Naambia yule dada, jamani naomba tu nipe niongee naye. Amesema hataki. Tena simu imewekwa kwenye loudspeaker. Sasa nimeweka simu kwenye loudspeaker, amesema hataki. Nikajisikia vibaya. Nikasema basi nashukuru. Amueni mnataka kufanya nini? Akasema amesema anauza. Nikasema sawa. Baada tutakurudishia hela yako sina nini. Nikasema sawa nashukuru. Nikaenda nimelala, nimeumia. Kuna mtu huyo mtu ambaye alikuwa amenipeleka kwa ajili ya kuchukua hicho kitu, nikampigia, nikamweleza, nikasoneka, akaniambia basi acha tutaongea kesho itakavyokuwa. Baadaye akaniambia nitakufanyia mpango upate chengine. Nikasema sawa. Mimi nikaenda kulala. Kawaida yangu naamkaga saa 10 ya usiku. Ile saa naamka nataka kuangalia saa. Na siku hiyo nilisinzia sana kwa sababu nilichoka. Nikasema hebu ngoja niangalie kuna message za watu kabla sijaanza kutoka. Nafungua hivi naona hela inaniangalia hapo kwenye M-Pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni nyingine, sio ile. Nikasema what? Sasa hiyo ni kama vile kama nimeona vibaya. Nikaenda nikanawa uso, nikarudi, nikaangalia simu vizuri. Ndio hiyo hela ndio hiyo hela. Niliruka kitandani. Niliruka kitandani. Nikasema Mungu, hata wakati nimelala we unajibu. Nililala nikiwa na masononeko, lakini nimeamka nikiwa na furaha. Amin. Saa 12:30 nikampigia yule mtu, we bwana, we nifanyie haraka, sina pesa sasa. Nifanyie haraka, na Mungu akanipa. Haleluya. Malaika watakuhudumia. Amin. Malaika watakuhudumia. Sasa ndio hizo habari, ndio maana nimekueleza hiyo kwamba wanatuhudumia kwa jinsi gani. Kuna namna ambayo hutaelewa, lakini atatokea malaika atakuhudumia. Malaika wanakuja kwa mfumo wa watu, malaika wa kibinadamu, malaika wanakuja kwa mfumo wa baraka. Anaweza malaika akatokea akagusa mahali popote, lakini mlengwa ni wewe kwa sababu umekaa kwenye zile kanuni. Amina. Amina. Kwa hiyo kwa jinsi hii tunaona kwamba Yohana Mtakatifu alisema na hawa watu ili kuwaandaa ili waweze kuja kumpokea huyu aliyebeba moto na aliyebeba Roho Mtakatifu, ili waweze kukaa hapa, waondoke kwenye zile sheria, waweze kukaa hapa sasa, wapate nafasi ya kuweza kuingia katika uzima wa milele. Na sisi ambayo nasema kwamba ndio tumepewa ni kama vile watoto tuliinuliwa. Ibrahimu aliinuliwa mawe yakamzalia watoto. Ndio akina sisi ambaye ni mataifa tunatakiwa kukaa kwenye kitovu hichi kwa kanuni hizo za Ibrahimu. Pamoja na kwamba Ibrahimu ni Myahudi, lakini kanuni zilizotengenezwa ama zilizojengwa hapa, kama tulivyojifunza tangu tunaanza kitovu chetu, kilikuwa kinahusu hapa na hapa. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba ziko baraka na viko vitu vingi ambavyo vinatupasa kujua namna gani ya kukaa katika kanuni hizo, kanuni ya Mungu, ili tuweze kuvipata na kuvichukua.
Achana na mambo ya kupiga kelele kuomba dhahabu itoke kwenye shimo ipande juu, bali tafuta kujua kanuni ipi inapaswa ifuatwe ili niweze kupata hii dhahabu iliyoko huku chini. Kwa hiyo kama unatakiwa kushuka kule shimoni, uanze kuandaa vitendea kazi kwamba natakiwa kupata nini, niwe na kitu gani niweze kushuka kule na kuweza kuchukua zile dhahabu. Tuondoke kukaa katika ulege ulege, tuondoke kukaa katika unyoronyoro, tuondoke kukaa katika hali ya kwamba Bwana atafanya, Bwana atafanya, Bwana atafanya. Sehemu yangu ni ipi ya kufanya? Ibrahimu alifanya sehemu yake, na sehemu yake ndio iliyomjengea jina. Wewe unafanya ya kwako sehemu ipi? Ili na wewe Bwana uweze kuacha kitu ambacho kitaweza kuwa msaada, na sio kuacha tu, hata sasa unapoishi katika vile ama ile hazina ambayo Mungu aliyoiweka ndani yako iweze kutoa msaada kwa watu wengine, kwamba Mungu aweze kukutumia ama kutumia vile alivyo, maana hakuweka ndani yako kwa sababu bure. Alipomwambia huyu atoke kule kwa watu wao kwamba atambariki, baraka zile zilikuwa hazimuhusu yeye, ndio maana sisi tunazo leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ilikuwa ni long term project, ilikuwa ni baraka ambayo Mungu anazungumzia mpaka ije ikafika huku kwenye umilele. Lakini ukiangalia ilikuwa ni mazungumzo yanaonekana kawaida kabisa. Na sisi pia kuna mambo yanayoonekana kwamba ni ya kawaida sana katika maisha yetu, lakini yamebeba nguvu na uweza uliojaa umilele ndani yake. Kwamba nguvu hizo na uweza huo ambapo mimi nikiweza kutambua nikatazama kwa jicho tofauti, naweza nikafukua hazina ambayo watu wanaweza wakashangaa. Sijui kama kuna mtu anaelewa mimi nasema kitu gani. Naweza nikafukua hazina. Mimi nategemea kwamba watu ninaokaa nao humu ndani, singependa mkamaliza mwaka mzima bila Mungu kuonekania kwenu. Ninawashangaa na nitawashangaa kama mtakaa na mimi na mafundisho haya, alafu bado mnanitazama tu hapo mkinishikia tama. Ai. Alafu mshinde kuvuka, mshinde kufika mahali, kwa kweli sitawaelewa. Sitawaelewa kabisa. Na sitawaelewa. Ni sawasawa na kwamba kile ambacho Mungu aliachilia hapa kwa Ibrahim kiwe mpaka leo kimeshindikana kufanya kazi. Hapana. Hapana. Hata kama kimefichwa, Mungu ametufunulia. Basi tusimame tuweze kukitendea kazi ili tuweze kupokea ama kuchota baraka katika kile kisima cha baba yetu Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana katika kuchota kwenye kisima hicho ndipo mimi vitu vya namna hiyo vinavyochotaga hapa, nishaingiaga ubia na Mungu, twala shirika. Kuna mtu anaelewa nasema nini hapa? Hakuna kitu changu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna cha kwangu pale, kwa sababu nishaingia ubia naye. Kinachochotwa kutoka hapa kinamhusu mtu huyo na Mungu anayechota. Sio kwamba ni chako peke yako. Ukikichukua wewe peke yako kinakaukia njiani. Ndio kile cha wale wana wa Israeli walipoambiwa mana itashuka kutoka mbinguni, wakaambiwa wachote siku sita, wachukue wanavyoweza, lakini siku ya saba sitoke mtu nje kwenda kuchukua. Ile ni kanuni ambayo walikuwa wamepewa. Na wale ambao walitoka nje kwenda kuchukua vilioza. Amina. Ukienda nje ya kanuni itaoza, haitakuwa na matunda endelevu. Yaani hakitakuwa kitu ambacho kinaweza kikafaidisha, kwa sababu Mungu alimweka huyu awe kisima ili sisi tunavyochota kutoka pale tunabakia kuwa visima vidogo vidogo ambavyo Mungu ataendelea kuwaleta watu na kuchota kutoka kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kile ambacho unachokichota kutoka hapo kinakuwa kimebeba ushirika wa kwangu, kati yangu mimi na Mungu. Kwa hiyo tunavitumia pamoja. Ndio maana Mungu alitengeneza hicho kisima kwamba tunachota hapo maji tunywe na yeye. Amina. Wacha nimalizie kwa basi mstari wa 17 alivyowaambia kwamba pepeto lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano ghalani mwake, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika.
Hicho ndicho ambacho Yesu alikuja kufanya. Hiyo lugha ilizungumzwa na Yohana Mtakatifu, lakini watu hawa hawakuweza kuelewa kwamba Yohana Mtakatifu alikuwa anazungumza habari za uzima wa milele na jehanamu ya moto. Walikuwa hawaelewi anazungumza kitu gani. Basi kwa maonyo mengine mengi aliwahubiri watu, lakini mfalme Herodi alipokaripiwa na yeye kwa ajili ya Herodia mke wa nduguye na maovu yote aliyoyafanya, Herodi aliongeza na hili juu ya yote, alimfunga Yohana gerezani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo wakati wake ulipoanza kuisha, alimaliza kazi yake. Amen. Alifanya kile, alitoa ule ujumbe ulikuwa unatakiwa kwa muda ule mfupi, akamwandaa Kristo Yesu, na basi akaondoka akaenda zake. Amina. Sasa wewe, naomba tu nifahamu kutoka kwako, Mungu amekupa wewe kubeba ujumbe gani? Nikisema ujumbe simaanishi mahubiri, namaanisha kwamba kila tumesema habari za Ibrahimu. Ibrahimu yeye ni baba wa baraka zitokanazo na imani, ambapo sisi kuchota pale twapaswa tuwe kwa imani. Ndio maana Biblia ukiangalia, sisi tuliookoka twapaswa kutembea katika imani, na Waibrania imejaa habari za imani, na tunaambiwa hatuwezi kumpendeza Mungu pasipokuwa na imani. Kwa nini hatuwezi kumpendeza Mungu? Kwa sababu kuna maeneo ambayo hatuwezi kufika wala kugusa pasipokuwa na imani. Hata kama nitakaa kwenye wokovu kwa miaka 50, lakini kuna hatua ambayo sitaweza kuifika. Nitabaki niko tu naogelea somewhere, mahali tu, pahali tu, lakini kuna mahali sitaweza kuvuka. Na imani ndiyo ambayo inaoniwezesha mimi nikavuka ile mipaka na kuweza kuingia, kuweza kuchukua kile ambacho Mungu ameweka kwa ajili yangu. Na inaweza ikawa isiwe pesa, isiwe mali, isiwe chochote. Inawezekana ikawa ni hata utumishi wako pia. Kuna hatua ambayo huwezi vuka kwa sababu kuna unatakiwa uchote kutoka kwenye kisima hiki. Lakini sasa natakiwa nitembee katika imani ndipo niweze kuchota kutoka pale kile ambacho ni hesabu yangu mimi niweze kuendelea nacho. Lakini sasa kwa sababu mimi nimekosa imani na kuwa siwezi kuchukua sasa kutoka kwenye kisima kile, maisha yangu ya utumishi yanabaki yakiwa ya kuzunguka tu pembeni. Nitazunguka, nitazunguka, lakini sitaweza kuingia kwenye kile kiini. Kiini ni wapi? Kiini ni pale mahali ambapo utaweza kuchotewa kutoka kwenye hazina ya Mungu. Yaani ile utaanza kumsikia Mungu akisema, akikueleza. Yaani unaweza ukamsikia tu anakueleza. Mimi wakati mwingine namsikia tu anasema, unajua Elene, si unaona hii maana yake ndio hii. Kitu ambacho unasoma hapo miaka na miaka unajiuliza maswali, lakini anakuja tu ghafla tu anakuambia unaona hii maana yake ndio hii. Alafu Roho Mungu anaanza kusema, nasema, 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 nasema. Hapo ni peji mbili tatu zinaandikwa kupitia hicho tu. Unajua hii maana yake ndio hii. Basi ni somo la kufundisha miezi miwili linatoka pale. Ndio maana nikakwambia kuchota kwenye kisima hiki, hata nisipofunga nitachota tu. Kwa sababu sihitaji kufunga ndio yeye aseme na mimi. Nahitaji nikae kwenye kanuni zake, ataachilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ataniachilia tu. Sijasema tusifunge, lakini kuna kitu nakifundisha ambacho sijui kama mtanielewa mimi. Naombeni tu mtoke kwenye ule wokovu wa nje, mkaseme kwamba huyu anatuambia tusifunge. Hapana. Kuna hatua ambayo yeye anatafuta. Mimi nina hiki nataka kiende. Nani yuko tayari? Nani yuko katika nafasi hii ili niweze kumpa kiende? Kwa hiyo akikukuta wewe umetembea katika kisima hiki na una uhalali wa kupokea kutoka kwenye kisima hicho, anachukua kutoka katika ile hazina anakuwekea ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata humuulizi, hata hukuwa uko kwenye maombi ya kufunga, hata hukuwa saa hiyo kwanza ulikuwa labda kwenye shughuli zako, ana interrupt, anaingilia kati, alafu anaanza kusema na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haihitaji hata niwe nimejiandaa kwanza nijitakase siku tatu ndio nataka Mungu aseme na mimi. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukiwa unafundisha, hata kama hapa nimesimama nafundisha, unashangaa na interrupt, vup vup, tayari ameshasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kisima hiki, namna ya kukichota kwenye kisima hichi cha Ibrahim, tunakulia hapa. Yaani kisima hichi tunakichota hapa, alafu sisi tunakula tukiwa hapa. Haleluya. Sikiliza nikueleze. Kisima tunakichotea hapa. Wacha nikichore tena ndio nikielezee. Kisima Ninakichotea kilianzishiwa hapo, na kilianzishiwa hapo ili hawa wale na sisi tule. Ni chakula ambacho kinatusustain, kinatutunza. Tumepewa kitutunze, kituhifadhi ili tuweze kufika hapa. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Hapa hautaingia pasipo imani. Hautaingia hapa pasipo kumwamini Mungu. Hautaingia hapa pasipo kuamini kwamba yeye yupo. Biblia inasema amwendeaye Mungu na aamini kwanza kwamba yeye yupo. Sasa sisi tunaookoka tunapomwendea Mungu kwenye maombi huwa tunaamini kwanza kama yupo. Kwa sababu kama tunaamini kwanza kama yupo, kwa nini tunakuwa na mashaka? Kuna mtu anaelewa anasema kitu gani hapo? Kwa hiyo kisima hiki kimetuondolea mashaka. Kimetuondoa kwenye mashaka. Kimetuondoa kwenye mashaka kwa sababu Ibrahimu alisimama kuiondoa hiyo mashaka. Pale alipoambiwa kwamba ukamtoe sasa huyu Isaka, mashaka hayakuwepo mpaka last minute, ile dakika ya mwisho kabisa, mpaka anachukua kisu, mashaka hayakuwepo. Alimwamini Mungu. Amen. Sasa ndio tulijengewa hiyo hapa kwamba niweze kuingia hapa lazima mashaka niliyo nayo ndani yangu yawe yameondoka na yamekufa. Kwa hiyo swala la kuchota hapa sio kuchota pesa, sio kuchota utajiri, kuna kuchota na uzima wa milele ndani yake. Kwamba kama maisha yangu hayataweza kuondoka ama kuondokana na mashaka, wasiwasi, kutokuamini kwa ajili ya Mungu, hata ninapomwendea Mungu ni kazi bure. Hata nikaomba ni kazi bure. Ndio maana nikasema ya kwamba kisima hiki na kichota bila kuomba, na kichota kwa sababu kinanihitaji mashaka yasiwemo ndani yangu. Na mimi kama nimeamini kwamba Mungu atafanya, atafanya tu. Na hiyo ndio imani ambayo hata Elia alitembea nayo, ndio imani ambazo alitembea nazo baba zetu, ndio imani ambayo alitembea nayo. Akasema na ukajibu Mungu, na ikajulikane ya kwamba wewe ni Mungu. Alishuka hakushuka? Kwa sababu alichota hapo, akasimama, akajua kwamba Mungu anaweza akafanya. Kwa hiyo hata katika kumthibitisha Mungu katika maisha yako lazima uchote kutoka hapa. Hatuna mahali pengine pa kuchota. Acha mambo mengine yote, acha kukariri vitu vingine vyote, chota kutoka hapa. Tembea nayo ili uweze kufika hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mwenye swali? Mnatafakari? Haleluya. Lakini tunafika. Tutafika. Kuna mtu mwenye swali sasa? Ama bado mnatafakari? Niwaache mtafakari. Kuna mtu hajaelewa kitu? Hizo hatua hizo hata za kufikishwa kuingizwa huku kwenye umilele, hawa lazima wahusike. Lazima wahusike. Lazima wahusike. Watahusika katika kukupeleka huku, kukupeleka hapa, kukuzuia kwenda huku, kuzuia. Yaani sehemu ambazo hazistahili. Ni lini ile nilikuwa naenda wapi? Mpaka nikasema hata sitasema hili jambo. Lakini nikasema kwa nini nimezuiliwa? Nilikuwa nimepanga kwenda mahali na kulikuwa ni mahali ambapo ni muhimu sana. Lakini ghafla nikasikia naambiwa usiende. Na ilikuwa lazima niende. Kama Mungu atanielewaje watu? Nikasema usiende. Nikasema kuna nini kwa usiende? Basi mimi nikakaa. Nikabishabisha, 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 hiyo ni usiku mpaka kesho yake mpaka mchana. Nasema imebaki saa moja, imebaki nusu saa. Mimi nasikia usiende. Nikakaa. Mahali nilikuwa naenda kuna ajali ilitokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Malaika watakuhudumia. Amina. Watakuhudumia. Katokea ajali. Mwingine naongea naye leo, ananiambia bwana siku fulani hivi, nikasema ehe, nilikuwa nakufa. Pikipiki yangu ilipitiwa juu. Mimi nimetupwa kwenye mtaro. Wapi? Saa ngapi? Siku gani? Ndio hiyo hiyo. Wakati ambao mimi nikasema, nikamwambia we mshukuru Mungu. Akasema mimi roho ya Mungu aliniambia nisiende, nikaenda. Nikamwambia sasa haraka sana nenda kaombe rehema.
Maana hiyo roho itakufuatilia. Shetani bado mlango uko wazi, kaombe rehema ili ufunge huo mlango. Karibu John. Amina.
Nilikuwa na swali nilikuwa tu naomba.
Amina.
Nimekuelewa kwamba kwenye somo hili la Jumanne iliyopita tuliongelea kuhusiana na siri za mbinguni, kujua siri za mbinguni.
Mhm.
Hapa nimeona pia kwamba kwa sababu hao ambao watakaokuwa na imani katika hizo kanuni hapo katika hicho kipengele kitabu cha Ibrahimu, ni kwamba basi hata wenyewe basi kwa sababu watakuwa wanahudumiwa na malaika, basi itakuwa ni rahisi kwa wao kupata zile siri za mbinguni kama ulivyopata ulivyoletewa siri kwamba usiende, ni siri, ile ni siri ambayo umeletewa, ni malaika amekutanguliza kabla hujafika kwa, lakini kutokana na imani ambayo ulikuwa nayo, sasa tayari ukachotewa kwenye kile kituo, siri ambayo ilikuwa
Mhm. Mm. Yeah. Mm. Usiende ya. Ni siri ya. Mm. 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 Amen. Sawa kabisa. Hiyo ni sawa kabisa. Mm. Kuna mwingine ana swali labda na amna. Tumeelewa eh? Mimi naomba niulize swali. Ili niweze kuchota katika kisima cha Ibrahim natakiwa kufanya nini? Nani anaweza kajibu? Ili niweze kuchota katika kisima cha Ibrahim natakiwa kufanya nini? Kwa kweli hapo karibu.
Ili uweze kuchota katika kisima cha Ibrahimu lazima utembee katika kanuni.
Amen. Haleluya. Lazima nitembee katika kanuni, na hilo ndio tatizo. Nafikiri ndio maana Mungu ametaka tujifunze. Tuko kwenye kanuni tunaenda, tulianza kutaja zile zinazotuondoa kwenye kanuni, lakini naona Mungu bado anatupeleka peleka sehemu nyingine, ataturudisha tu. Hicho kutembea katika kanuni limekuwa ni tatizo kubwa sana kwa kanisa. Kanisa halijashindwa kuomba. Watu wanaombaga, kuna watu wanaomba, lakini watafute kwenye kanuni. Mimi mpaka nachoka akili kabisa. Na hapo ndipo ambapo shetani ameweza kushika. Lakini ukiweza kufanikiwa hapo, utaweza kumshinda shetani kwa urahisi. Amina. Utaweza. Yaani principles za Mungu nitazielezea huko mbele. Wacha tu atupeleke hivi, labda kuna vitu vingi nataka tuvifahamu. Wacha tuende tu jinsi Roho Mungu anavyotupeleka. Hii kuna vitu vingi ambavyo tutaweza kuviangalia kama neema Mungu itatosha, kwamba kuna kanuni ya Mungu ama kanuni za Mungu ni za ajabu sana. Wewe huwezi amini kwamba zimewashinda taifa la Israeli na hawakuingia kwenye nchi ya ahadi. Majority hawakuingia, wengi hawakuingia. Unaona? Sasa tuitafakari na sisi pia. Kanuni za Mungu sio kitu cha kusema ati kwamba kwa sababu naomba, kwa sababu ndafanya. Kanuni za Mungu zimebeba misimamo yake. Zimebeba misimamo yake ambayo unatakiwa kuitazama kwa umakini sana. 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 Sawa sawa na mtu unafanya mahesabu. Wahasibu wako makini sana. Kwa sababu kucheza na figures unaweza ukashangaa, unafanya unafikiri umeenda vizuri, unamaliza. Unafanya tena unafikiri umeenda vizuri, hesabu zile zile umefanya hapo, umefanya hapa, zinakupa majibu tofauti. Kuna mahali hapajakaa vizuri. Sasa hujui ni wapi. Je, ni kwa hii ama ni kwa hii? Unarudi tena. Kwa hiyo ndivyo kanuni za Mungu zilivyo. Zimebeba misimamo yake. Kwa hiyo ili kutembea katika kanuni za Mungu, tunapaswa kujua misimamo yake na tutajifunza pia hiyo. Neema ya Mungu itutoshe. Kuna mwingine mwenye swali kabla sijarudisha kipindi? Nani amepangwa kwenye maombi leo? Ni wewe ama nani? Ni wewe? Amina. Basi kama hakuna swali, hakuna nini, tusimame basi niweze kuomba, alafu anayehusika na maombi anapokuja hapa mbele, naomba niombe tu kwa ajili yako ili Bwana atuwezeshe kuchota hapa, kutembea katika kanuni zake ili tuweze kuchota hapo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, niko mbele zako. Hayo uliyosema nasi Baba, hata kwangu yamekuwa ni mapya na mageni. Neema yako Baba iendelee kuwa pamoja nasi hata wakati huu ambapo Roho Mtakatifu anaendelea akisema ndani yetu, anapoendelea kujifunua na kutufundisha zaidi na zaidi yale yatupasayo kufanya. Kwa utukufu wako Baba, twajiweka wakfu mikononi mwako, nikilikabidhi na kundi hili mbele ya uweza wako, mbele ya mkono wako ulio hodari. Ni kweli kabisa twapaswa kuomba na umetuambia tuombe bila kukoma, lakini umetufundisha kanuni ambayo ni ya ajabu, ya kwamba tunapotembea katika kanuni zako twaweza na ni rahisi na ndiyo inayotupasa kuchota kutoka kwenye Baraka za baba yetu Ibrahim, kwa sababu alitembea katika kanuni zako. Hapo ndipo palipobeba ushindi wa yale ulioachilia kwa ajili yetu, ambapo Bwana Yesu ulisema na kanisa lako Mungu, ukasema tena na taifa la Israeli. Bwana ulisema nao ukawaambia kwamba umewaekea baraka na laana, na uliwapa wao amri ya kuchagua. Nasi tuko hapa, umetupa pia amri ya kuchagua. Twachagua fungu lililo jema, twachagua kutembea katika kanuni zako. Zaidi ya yote, hatujui namna ya kutembea huko, kwa sababu kanuni zako zimebeba misimamo yako. Bwana Yesu, naomba ukatujalie neema ya kuweza kutembea hapo. Hatuwezi kwa nguvu zetu, twatamani mkono wako ulio hodari ukatushike na kutuvusha, ukatufikishe katika hatua ambayo tutaweza kuchota katika kile kisima, katika ule mfuko ambao Baba uliuanzisha kupitia baba yetu Ibrahim, ambaye umetupa sisi kuwa warithi katika mfuko huo. Kama sehemu ya mfuko huo, Bwana, tupe nafasi ya kuweza kuchota katika mfuko huo. Tufundishe kila mmoja jinsi gani ya kuweza kuuendea na kuweza kuchota hapo, kwa kanuni zipi na jinsi gani ya kuweza kuishi mbele zako. Katika jina la Yesu Kristo twajitisha chini ya mkono wako ulio hodari. Kwa uweza wako Baba, naomba ukatuwezeshe. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Amen. Haleluya. Karibu mwenye maombi. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Kwanza tumshukuru Mungu kwa ajili ya mafundisho haya mazuri ambayo Mungu ametuletea. Twende mbele za Bwana. Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru, ninakubariki, ninakuinua wewe peke yako uliye Mungu mtakatifu. Asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya fadhili zako. Wewe Bwana siku zote umeonekana Mungu katikati ya maisha yetu. Acha tulitukuze jina lako jioni ya leo, e Bwana. Acha tulishukuru jina lako kwa ajili ya upendo wako na fadhili zako kwetu. Liinuliwe jina lako litukuzwe, e Bwana, kwa ajili ya siku hii njema ya leo uliyoifanya. Hakika tumekuona, tumekubariki, umetubariki Bwana kwa ajili ya mafundisho haya. Tunalitukuza jina lako na kuliinua, e mfalme wa amani. Asante kwa ajili ya mwalimu wetu mzuri ambaye Bwana umekwenda kumtumia katika namna ya tofauti. Baba, tunakushukuru kwa sababu kila siku itwapo leo anaendelea kutufundisha akizipanua fahamu zetu na kuzifunua. Baba, tunasema ni asante kwa ajili ya upendo wako na fadhili zako kwetu. Liinuliwe jina lako litukuzwe, e Bwana. Asante katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nani hana amani jioni ya leo? Maana unaona tumepoa, sijui kwa ajili tuko kwenye maombi ya kufunga. Lakini Mungu ni mwema, atafanya. Amen. Basi twende, ombi letu la kwanza litakuwa kumshukuru Mungu kwa ajili ya kujidhihirisha kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi binafsi nimemuona Mungu wiki iliyopita. Mungu anajidhihirisha na kuleta watu wale ambao walikuwa wamewakusudia yeye aliyowapanda. Hata kama unaondoka anawarudisha mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukamshukuru Mungu kwa udhihirisho wake. Twende mbele za Bwana. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu ninakushukuru, ninakubariki, ninakuinua e Bwana. Asante kwa udhihirisho wako Jehova, mfalme wa utukufu. Hakika wewe ni Mungu unayetenda kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Tunasema ni asante kwa ajili ya udhihirisho wako Bwana, ambao tumeenda kukuona katika damu na nyama. Tulipaza sauti zetu Bwana kwa ajili ya kudai zile hoja zetu, lakini wewe Mungu ukaonekana, Mungu ukaendelea kutujibu. Baba, nimekuona binafsi kuanzia wiki iliyopita, umeendelea kujidhihirisha kwetu katika namna ya tofauti. Acha nikushukuru Bwana, acha nilishukuru jina lako, acha nikushukuru kwa ukuu wako, acha nikushukuru kwa uweza wako. Hakika wewe ni Mungu unayetenda, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu unayetenda Bwana, tunakubariki, tunakutukuza, tunakushukuru kwa upendo wako na uaminifu wako. Asante Bwana kwa sababu umekuwa mwaminifu kwetu. Asante kwa sababu neema yako inaendelea kututosha e Bwana. Hakika wewe ni Mungu usiyeshindwa, hakika wewe ni Mungu unayeweza. Ninalitukuza jina lako kwa ajili ya kila roho na kila nafsi ambayo wewe Mungu uliyeipanda mahali hapa Bwana. Tunasema ni asante kwa sababu kila roho itakwenda kurudi mahali hapa. Endelea kujidhihirisha kwetu Bwana. Nimekuona kwa mara nyingine tena siku ya leo. Acha Bwana Yesu udhihirisho wako ukaendelee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Liinuliwe jina lako litukuzwe Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakushukuru kwa sababu e Bwana, yule shetani ameenda kuachilia nafsi zile alizokuwa amezishikilia e Bwana. Ninakushukuru Bwana kwa uweza wako. Zile roho zote zilizokuwa zimepandwa mahali hapa Bwana, tunazihitaji zikarudi moja baada ya nyingine. Acha Bwana ukaonekane kwetu, Acha ukajidhihirishe Bwana katikati yetu. Hakika wewe ni Mungu unayetenda, wewe ni Mungu unayeweza. Ninalitukuza jina lako na kuliinua Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea sifa na shukurani tunarudisha mbele zako, nasi tunakushukuru Bwana kwa udhihirisho wako Jehova. Tunakubariki, tunakushangilia wewe peke yako. Hakika wewe ni Mungu unayetenda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukaombe Mungu akakuumbie wewe na mimi. Mwambie Mungu, niumbie roho ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Akupe tunda liletalo toba ya kweli ndani yako kama tulivyofundishwa mahali hapa. Twende mbele za Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru, tunakubariki Bwana. Tunakutukuza wewe peke yako Mfalme. Baba, sasa nasogea mbele zako pamoja na kanisa lako hili. Tunainua mioyo yetu, tunainua roho zetu. Tunasogea mbele zako kwa damu yako Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Tunaomba Bwana Yesu moyo wangu na wa kanisa lako. Ninaomba neema yako kwa ajili yetu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Tunaomba ukatuumbie ndani ya mioyo yetu, ukatuumbie roho ya toba Bwana, ile roho ya toba iletayo matunda ya toba ya kweli. Baba, tunaomba neema yako ikaumbike ndani yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ile roho ya toba iletayo matunda ya kweli ndani yetu Bwana. Kuomba kwetu toba kusiwe ni kwa unafiki Bwana, wala toba yetu tusiombe katika midomo tu, bali ikatoke ndani ya vilindi vya mioyo yetu, ikatoke katika mashimo ya mioyo yetu Bwana. Ninaomba neema yako Bwana Yesu katikati yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti Bwana. Nenda ukatende katika nafsi zetu. Tumekuona Bwana katikati ya maisha yetu, tumekuona ukijidhihirisha Bwana katika maisha yetu, ndipo tunakuomba tena Bwana usituache. Tunaomba mimina neema yako katikati yetu Bwana, acha neema yako ikatutoshe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tuumbie Bwana Yesu ile roho ya toba, ile roho inayoleta lile tunda liletalo toba ya kweli ndani ya mioyo yetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Tunaomba neema yako Bwana Yesu, usitupungukie Bwana. Kuomba kwetu jioni ya leo kusiwe ni bure katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, timiza mapenzi yako katikati yetu, timiza kusudi lako Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakushukuru Bwana kwa uaminifu wako, ninakushukuru kwa sababu unaenda kutenda Bwana Yesu. Nafsi zetu na mioyo yetu tunaikabidhi mikononi mwako Bwana. Acha ukaseme na maamuzi yetu, acha ukaseme na nafsi zetu, acha ukaseme na akili zetu Baba, ukatuumbie moyo safi, ukatuumbie moyo safi ndani yetu Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukatuumbie moyo safi ndani yetu Bwana, ukatuumbie moyo safi Bwana, ukatupe moyo wenye sifa, mfalme wa utukufu Baba, tukalitukuze jina lako. Ule moyo wa shukurani ukaumike ndani yetu Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba yetu na Mungu wetu, matunda yako yakapate kwenda kukaa ndani yetu Bwana, yale matunda ya roho ya toba ya kweli ikaumbike ndani ya mioyo yetu Bwana, isiumbike katika mwili wala muonekano wa macho wala katika midomo yetu Bwana, bali ikatoke ndani sana ya vilindi vya mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakushukuru, ninakubariki Bwana, maana unaenda kutenda sawa sawa na jinsi tulivyokuomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa utukufu, katika jina la Yesu Kristo. Hebu hapo hapo unganisha, mwambie Mungu akupe roho ya kumcha Bwana ikaumbike ndani yako. Mwambie Bwana, naomba roho wa kumcha Bwana akakae nami, niwapo nyumbani, niwapo natembea, niwapo kila mahali. Mwambie Bwana akupe roho wa kumcha yeye. Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru. Ninasogea tena mbele zako saa hii kwa damu ya Yesu. Ninapenya katika malango ya mbingu kwa damu yako takatifu. Ninaomba Bwana Yesu saa hii ukatuumbie ile roho ya kukucha wewe Bwana, roho wa kumcha Bwana akakae ndani yetu, mfalme wa utukufu, roho wa ufahamu akakae kwetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na yule roho wa uwezo akakae ndani yetu Bwana, hekima yako ikaumbike ndani yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, uweza wako akakae kwetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba Bwana ukatuumbie moyo wa kukucha wewe Bwana, roho wa ibada akakae kwangu. Ninaomba yule roho wa ibada akakae kwangu, yule roho wa kukucha wewe Bwana, roho wa kumcha Bwana akakae nami Bwana. Nitembeapo, niwapo katika biashara yangu, niwapo katika kusanyiko la watoto wako, hata ninapokuwa katikati ya marafiki zangu, roho wako wa kukucha wewe Bwana akatembee ndani yangu, akakae nami Bwana, akakae nami Bwana, akakae nami Bwana. Niumbie moyo wako Bwana ule wa kukucha wewe, yule moyo wa kukucha wewe Bwana, moyo wa ibada Bwana Yesu, ukaumbie Ndani yangu, ukaumbike ndani yangu. Roho ya kumcha Bwana akakae ndani yangu, roho ya kumcha Bwana akakae ndani yangu, roho wa kumcha Bwana akakae ndani yangu. Ee Bwana, roho wa kumcha Bwana akakae ndani yangu sahihi, maana natamani kufanya ibada ya kweli, natamani kufanya ibada katika roho na kweli, natamani ninapoomba nikaombe katika roho na kweli, natamani ninapoimba nikaimbe katika roho na kweli, natamani ninapofundisha nikafundishe katika roho ya kweli. Baba, ninaomba roho wako wa kumcha Bwana kakae ndani yangu saa hii Bwana, nisikae peke yangu, maana nitatenda kwa akili zangu na kwa mapenzi yangu. Baba, ninakusihi sasa katika jina la Yesu Kristo, niumbie moyo wa kukucha wewe Bwana, niumbie yule roho ya ibada akakae ndani yangu, roho ya ibada ikaumbike ndani yangu e Bwana, roho ya ibada akaumbike ndani yangu Jehova, roho ya ibada akaumbike ndani yangu mfalme wa amani, roho wa kumcha Bwana akakae nami jioni ya leo Bwana, roho wa ibada ya kukucha wewe akakae ndani yangu mfalme wa utukufu Bwana, roho wa kumcha Bwana njoo ukakae pamoja nami, njoo ukakae pamoja na kanisa lako jioni ya leo Bwana. Roho wa ibada akaumbike ndani yetu Jehova mfalme wa amani, tukafanye ibada na wewe, tukakuche wewe Bwana kila siku, kila siku, kila saa, wewe ni mwaminifu Baba. Tunaomba yule roho wa ibada akaumbike ndani yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa amani. Baba, ninamuomba sasa yule roho wa uweza na fahamu akakae ndani yangu pia, akisaidiana nawe Bwana, maana ninajua kwamba kuna roho za masaidiano katika ibada. Baba, ninaomba neema yako katikati ya kanisa lako ili Bwana usimpungukie hata mmoja aliyojihudhurisha mahali hapa, ila yule aliyeandaa moyo wake, basi ninaomba sasa ukapate kwenda kumgusa sasa katika mguso wako wa ajabu Jehova mfalme wa amani. Achilia roho wako wa ibada kakae kwetu, achilia roho wako wa ibada kakae kwetu, achilia roho wako wa ibada kakae kwetu, achilia roho wako wa ibada kakae kwetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tukakuabudu katika roho na kweli. Baba, tukakushukuru katika roho na kweli, katika kila ibada ambayo tunaenda kuifanya mahali hapa Bwana, tusifanye kwa akili zetu wala kwa nguvu zetu, bali tukakutukuze wewe Bwana, kwa sababu ibada ni ya kwako wewe, ibada ulianzisha wewe mwenyewe pale mbinguni. Baba, katika jina la Yesu Kristo, usimpungukie kila mmoja mmoja aliyoko mahali hapa Bwana, hata na watoto walioko mahali hapa Jehova, ninawasogeza mikononi mwako Mfalme. Ninaomba ukawaombie watoto moyo safi, ukawatakase kwa damu yako Bwana, wakatembee katika kukujua wewe. Watoto wote walioko mahali hapa Bwana, ukawaumbie neema yako Mfalme wa utukufu, ukawaumbie roho safi, ukawape neema yako Bwana, ukawajalie watoto wote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wakakuangalie wewe Bwana, wakakutegemee wewe Bwana, wakasomeshwe na wewe Bwana, wakafundishwe na wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunaomba ukatuumbie ndani yetu ibada ya kweli ndani yetu, roho wa kumcha Bwana akakae nasi, roho wa kumcha Bwana akakae nasi, roho wa kumcha Bwana akakae nasi, akakae nasi sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaomba roho wa ibada akakae kwetu, akakae kwetu Bwana. Achilia mbingu yako sahi kutufikie. Najua mbingu yako imefunguka sahi Bwana, unaenda kututeremshia roho wako wa kukucha wewe Bwana. Roho wa ibada akashuke kwetu sahi katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninakuinua Bwana na kutukuza. Hakika wewe ni mwaminifu Jehova, unaenda kutenda kwa ajili ya utukufu wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Nakushukuru na kulitukuza jina lako. Wewe ni Mungu unaweza, wewe ni Mungu unayetosha, wewe ni Mungu unaweza Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Liinuliwe jina lako, litukuzwe Bwana, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa amani. Pokea sifa na shukurani narudisha mbele zako, maana wewe Bwana unastahili katika jina la Yesu. Ninakushukuru Bwana kwa uaminifu wako. Pokea sifa na shukurani narudisha mbele zako katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Bwana asifiwe. Ombi lingine niliandika, Mungu akupe kuziishi kanuni, ambalo ndio mtumishi wa Bwana ametuongoza. Asante. Ombi lingine, nenda mbele za Mungu ukaombe kwa ajili ya huduma yetu ya Oak Mission. Bwana Yesu asifiwe. Na matawi yake yote yaliyoko ndani na nje ya nchi yetu, kama vile Mungu anavyotembea na lile kusudi aliloweka ndani ya mtumishi wake, akatembee nalo wote walioko huko katika vituo vyote, akatimize makusudi yale yale aliyoyaanzisha. Na hata Roho Mtakatifu anapokuwa anasema na sisi hapa kuhusu jambo fulani, akaseme nao pia huko. Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele za Mungu. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru, ninakubariki Bwana.
Asante kwa ajili ya huduma ya Oak Mission. Ninaisogeza mikononi mwako huduma hii e Bwana, maana ni huduma itokayo kwako wewe mfalme wa utukufu. Ni huduma uliyoianzisha wewe mwenyewe kwa kusema na mtumishi wako Bwana yule mbeba kusudi. Ninasema ni asante mfalme wa amani kwa makusudi yako uliyoweka ndani ya Oak Mission. Baba, ninaisogeza huduma hii mikononi mwako mfalme. Ninainua juu sana katika kilindi cha moyo wako e Bwana. Ninaisogeza mikononi mwako kwa damu yako Yesu Kristo. Ninaisogeza huduma hii na makusudi yake. Ninaisogeza huduma hii na malengo yake. Malengo yake Bwana Yesu yakapate kwenda kutimia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yale makusudi yako uliyoyaanzisha juu ya huduma hii Bwana yakapate kibali mbele zako na usoni pako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninaisogeza mikononi mwako huduma hii, hata iliyoko Tanzania, hata iliyoko nje ya Tanzania, ninaisogeza mikononi mwako maadamu imebeba makusudi yako mfalme wa utukufu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa amani, fungua milango ya baraka e Bwana, tukatembee katika kanuni zako, katika kulitukuza jina lako katika huduma hii e Bwana. Tupe kutimiza mapenzi yako tuwapo duniani hapa e Bwana, tupe kutimiza mapenzi yako, ipe huduma hii kutimiza mapenzi yako iwapo hapa duniani e Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Acha mapenzi yako yakatimie kwetu mfalme, acha mapenzi yako yakatimie katika huduma hii, acha mapenzi yako yakatimizwe Baba. Ninawasogeza watendakazi wote wa kike na wa kiume katika jina la Yesu Kristo, wape kutembea katika kanuni yako Bwana, wakatembee mfalme wa amani. Ninawasogeza watumishi wote, watendakazi wote Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Hata na vituo vyote vilivyoko mbali, maeneo mbalimbali, ninavisogeza mikononi mwako. Hata na vile ambavyo viko katika ramani ya kufunguliwa, ninavisogeza mikononi mwako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wale wote waliobeba makusudi yako kwa ajili ya kutembea katika kusudi lako la Oak Mission, ninawasogeza mikononi mwako Bwana, kwa damu yako Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba neema yako mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninaomba Roho wako wa uweza akakae kwetu. Ninaomba Roho wako wa uweza akakae ndani ya huduma hii. Ninaomba Roho wako wa uweza anayeweza kutembea nasi hata katika uweza na mamlaka yako, akatembee Bwana katika kutimiza makusudi ya Oak Mission katika jina la Yesu Kristo. Yale makusudi yako uliyoyaanzisha ndani ya mtumishi wako yule aliyempa kubeba maono yako Bwana, nasi tunaamini hata kufa mpaka maono yako yakapate kwenda kutimia ndani yake. Tunakataa roho za mauti juu ya kiongozi wetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakataa roho za kukatishwa tamaa juu ya kiongozi wetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hata na sisi wenyewe watenda kazi Bwana, roho za kukata tamaa tunazikataa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, fungua masikio yetu ya ndani, funga masikio yetu ya nje, tusiweze kusikia chochote, bali tukasikie kutoka kwako, bali tukaone kutoka kwako, bali tukasikilize Bwana na ile sauti ya rohoni itokayo kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, ninaisogeza huduma mikononi mwako, hata ikatimize makusudi yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Liinuliwe jina lako, litukuzwe. Hakika wewe Mungu ni Mungu unayeweza, haujawahi kushindwa ye Bwana. Tazama wengine tuko na muda mchache mahali hapa, lakini Bwana unaenda kujidhihirisha kwetu katika namna ya ajabu. Ninakushukuru Bwana na kukutukuza. Asante kwa kunipanda mahali hapa, kuwepo kwetu mahali hapa kusiwe ni bure Bwana. Ninalitukuza jina lako na kuliinua Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea sifa na shukurani narudisha mbele zako, maana wewe Bwana unastahili. Ninaifunika huduma hii kwa damu yako, ninaifunika hii huduma kwa damu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukainue juu sana ye Bwana, ukainue juu sana. Ibada ya kweli ikaendelee ndani yetu, hata katika huduma hii Bwana ikaendelee katika jina la Yesu Kristo. Ninaliinua jina lako na kulitukuza Bwana. Asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa ajili ya Roho wako, asante kwa ajili ya uweza wako juu ya huduma hii katika jina la Yesu Kristo. Nalitukuza na kuliinua jina lako Bwana. Asante kwa kuwa wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Liinuliwe jina lako, litukuzwe Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nenda mbele za Mungu, omba kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya nchi yetu nzuri. Washukuru na majirani zetu pia kwa ajili ya amani ambayo iliyoko Tanzania. Twende mbele za Bwana. Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru, ninakutukuza Bwana, ninakuinua kwa ajili ya nchi yetu nzuri ya Tanzania. Asante kwa ajili ya neema yako Jehova uliyoweka ndani yetu Bwana.
Ninakushukuru kwa ajili ya amani uliyoweka ndani ya nchi yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa amani. Nini uniwe jina lako litukuzwe kwa ajili ya nchi yetu nzuri ya Tanzania. Baba, amani yako ikaendelee kutamalaki katikati yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Upendo wako ukaendelee kukaa kwetu, ushirika wako ukaendelee kukaa kwetu. Ninaishukuru nchi yetu kwa ajili ya ushirika, hata kwa ajili ya nchi nyingine za majirani Bwana. Ninakushukuru kwa ajili ya nchi ya jirani yetu ya Kenya. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya nchi za Zambia. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya nchi ya Kongo. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya mipaka yote iliyoko Tanzania katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Ninakushukuru Bwana kwa sababu ya ulinzi na usalama ulioko ndani ya nchi yetu. Ninakushukuru kwa ajili ya mipaka yote ya nchi yetu ya Tanzania, hata kule Mtukula, kule Kampala. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya nchi yetu nzuri. Asante kwa ajili ya ulinzi ulioko katika mipaka yetu. Asante kwa ajili ya rais wetu Bwana uliyetupa. Asante kwa ajili ya makamu wa rais. Asante kwa ajili ya waziri mkuu. Ninawasogeza viongozi wetu kuanzia ile ya taifa mpaka ya kijiji. Ninawasogeza mikononi mwako viongozi wote wa taifa Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Ninawasogeza viongozi wetu mikononi mwako Bwana, kwa damu yako Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba neema yako, ninaomba ukawape afya njema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, katika kuiongoza nchi yetu Bwana. Ninaomba hekima yako ikaumbike ndani yao, ninaomba maarifa yakaumbike ndani yao, ninaomba ufahamu ukaumbike ndani yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Ninawasogeza viongozi wetu wa taifa mbele zako, ninawasogeza viongozi wa afya, ninawasogeza viongozi wa elimu, ninawasogeza Bwana Yesu vitengo vyote, mfalme wa utukufu, katika jina la Yesu Kristo. Ninaliinua bunge la Tanzania na kulileta mikononi mwako Bwana kwa damu yako Yesu Kristo. Ninawasogeza wawakilishi wetu wa mikoa yote katika makabila yote 120 yaliyoko Tanzania. Ninajua ya kwamba Bwana unamtuma mwakilishi wako kutoka bunge. Ninawasogeza wabunge wote mikononi mwako kwa damu yako Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya afya, ninakushukuru kwa ajili ya ukombozi, ninakushukuru kwa ajili ya ulinzi, ninakushukuru kwa ajili ya masomo na elimu iliyoko Tanzania. Ninawasogeza wote Bwana Yesu, elimu yote ninaisogeza mbele zako kuanzia ile ya chekechea mpaka ya university katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Ninawasogeza mikononi mwako e Bwana, elimu yote kuanzia ya chini sana mpaka ya juu sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya mali asili zetu. Asante kwa ajili ya wanyama wetu walioko nchi kavu. Asante kwa ajili ya wanyama wetu walioko katika bahari. Asante Bwana Yesu, ninakushukuru. Endelea kuwalinda na kuwapigania katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya wagonjwa walioko Tanzania. Ninaomba saa hii Bwana kwa ajili ya wagonjwa wote walioko mahospitalini. Ninaomba hata kwa ajili ya wagonjwa wote walioko magerezani katika jina la Yesu Bwana. Ninaomba rehema kwa ajili ya wagonjwa. Ninaomba Bwana Yesu kawaponye wagonjwa wote walioko Tanzania. Ninaomba msamaha wako Bwana kwa ajili ya wagonjwa wote. Ninaomba neema yako ikawakute Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hata na wale wafungwa ambao Bwana Yesu wamefungwa kinyume na matakwa yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba haki ikatendeke kwao Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukawatumia wale mahakimu Bwana kwa ajili ya kutenda haki kwa ajili ya utukufu wa jina lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninawainua mikononi mwako Bwana kwa damu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninawasogeza mikononi mwako kwa damu yako Yesu. Ninaomba ukombozi na uponyaji, ukawaponye Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ukajitwalia utukufu wewe mwenyewe kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, ninaomba neema yako Bwana ikapate kwenda kuiponya Tanzania katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila laana iliyofanyika Tanzania kupitia viongozi wetu ninaifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Kila laana iliyoko katika nchi yetu kupitia viongozi ninaifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Acha neema yako Bwana, acha injili yako ikahubiriwe, acha neno lako likajulikane, acha utukufu wako ukajulikane, acha mwanao Yesu Kristo akadhihirishwe katikati ya nchi yetu ya Tanzania katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, ninakushukuru, ninakubariki wewe peke yako. Hakika wewe ni Mungu unayekwenda kutenda. Hakika wewe Mungu ni mwaminifu. Acha nilitukuze jina lako Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Bwana, ninakutukuza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa ajili ya uaminifu wako Bwana. Ninaliinua jina lako na kulitukuza.
Bwana, huruma yako endelee kuwepo na watu wakaendelee kutangaza jina lako kote katika nchi hii.
Haleluya. Hebu nena mbele za Mungu, omba kwa ajili ya jengo, omba kwa ajili ya chuo, omba kwa ajili ya ibada ya wakfu. Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele za Bwana. Baba yetu na Mungu wetu, Ninakusogezea jengo letu hili mikononi mwako kwa damu yako. Asante kwa sababu ya uaminifu wako e Bwana. Tunapaza tena sauti zetu mbele zako sahi kwa ajili ya kusogeza ile hoja yetu mbele zako kwa ajili ya jengo letu zuri ulilotupa. Baba, ninalisogeza mikononi mwako Mfalme, nikikushukuru kwa ajili ya kila hatua iliyofikia. Ninajua ya kwamba Mungu mkono wako sio mfupi, ako ukaunyoosha kwetu Bwana, ukapata kwenda kutenda yale uliyoyatenda katika jengo hili kupitia wanadamu, kupitia wadau mbalimbali. Baba, ninalitukuza jina lako, hata yule aliyenyosha mkono wake kwa ajili ya mbaraka wako. Ninakubariki Bwana kwa ajili ya jengo hili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa amani. Ninalitukuza jina lako Bwana hata kwa ajili ya chuo. Ninawasogeza wanachuo wote mikononi mwako. Asante kwa sababu wema wako umeonekana kwao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaisogeza wanachuo wote mikononi mwako kwa damu yako Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba neema yako mfalme wa amani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa utukufu. Ninaliinua jina lako Bwana hata kwa ajili ya ibada ile ya wakfu. Ninaisogeza mikononi mwako kwa damu yako Yesu Kristo. Baba, ninaomba neema yako Bwana katika ile ibada ya wakfu. Acha ukaonekane wewe peke yako, acha ukafanyike wewe peke yako, acha ukajitukuze wewe peke yako, acha ukajitwalie utukufu wako wewe peke yako. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu unayeweza. Baba, jitwalie utukufu wewe peke yako, maana utagawana utukufu wako na mtu awaye yote. Utaenda kujitwalia utukufu Bwana katika ibada ile, utaonekana wewe peke yako Bwana, nasi tutakuwa ni watendaji tu Bwana. Liinuliwe jina lako, litukuzwe Mfalme. Acha ukaonekane wewe peke yako, ukajitwalie utukufu. Uweza ni wako, mamlaka ni yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo nalitukuza na kulibariki jina lako e Bwana. Uinuliwe utukuzwe mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ombea maombi yale ya mwezi wa 12 ya Prayer Summit, ombea walimu, ombea watumishi ambao tuenda kusimama siku hiyo. Twende mbele za Baba. Baba yetu, saa hii tunasogea tena mbele zako kwa damu ya Yesu Kristo. Tunapenya katika malango ya mbingu kwa damu yako Bwana. Tunapenya katika malango ya mbingu kwa damu yako Bwana. Tunapenya katika malango ya mbingu kwa damu yako Bwana. Tunaenda kuinua ile prayer summit mikononi mwako kwa damu yako Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaisogeza mikononi mwako Bwana kwa damu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaenda kwenda kuomba saa hii Bwana kwa ajili ya wale walimu wote ambao wewe Bwana umewaandaa kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya kutufundisha, kwa ajili ya kutuelekeza, kwa ajili ya kutuonya, kwa ajili ya kutufanyia jambo lolote ambalo linakupa wewe Bwana utukufu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunawasogeza watumishi wako wote mikononi mwako, wale wote ambao Bwana umewaandaa kwa ajili ya siku hii. Ninaisogeza mikononi mwako Bwana kwa damu yako Yesu Kristo. Wape neno jema la kufaa kusikilizwa masikioni mwao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa amani. Ninawasogeza mmoja baada ya mwingine. Wewe Mungu unawajua kwa majina yao, wewe Mungu unawajua kwa ratiba zao, wewe Mungu unawajua Bwana. Ninawasogeza mikononi mwako, wake kwa waume, ibada zote zitakazofanyika siku ile Bwana, waimbaji wote watakaosimama, hata ya haleluya kwaya ninaisogeza mikononi mwako Bwana. Roho Mtakatifu saini na kusii sasa ukapate kwenda kuonekana siku ile katika jina la Yesu Kristo, juu ya watoto wako wa mahali hapa, juu ya haleluya kwaya ninaisogeza mbele zako, yule kiongozi wetu na hata nasi wenyewe tunajisogeza mikononi mwako Baba, acha ukapate kwenda kutenda kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Ninaliinua jina lako, najua ya kwamba wewe ni Mungu utakwenda kutenda kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Liinuliwe jina lako, litukuzwe Bwana kwa ajili ya utukufu wako. Acha ukaonekane wewe peke yako, liinuliwe jina lako, litukuzwe Bwana. Nenda mbele za Mungu, omba kwa ajili ya wale ambao watakao kuja wakapokee uponyaji katika roho, katika mwili na katika nafsi. Na katika hayo Mungu akawape kutunza ule uponyaji ambao wataenda kufanyiwa. Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele za Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, ninasogea tena mbele zako saa hii kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ninawasogeza wale wote ambao Bwana wewe umewakusudia kuweza kufika mahali pale, kila roho na kila nafsi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninawasogeza mikononi mwako Bwana kwa damu yako Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya uweza wako na mkono wako Bwana. Baba, ninaomba ukaonekane katika namna ya ajabu.
Baba, ninaomba ukaonekane katika kusanyiko lako. Wale wote ambao Bwana umewakusudia kufika mahali hapa, asikosekane hata mmoja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asikosekane hata mmoja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asikosekane hata mmoja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaomba neema yako Bwana. Fungua fahamu zao, fungua mili yao, fungua roho zao, fungua nafsi zao Bwana. Wape ufahamu katika kukujua wewe. Pale watakapolisikia neno hili Bwana, wakapata kwenda kuponyeka katika mwili, wakaponywe wale waliokuwepo na wadhaifu, wakaponywe katika nyumba zao, wakaponywe katika nafsi zao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, zaidi ya yote ninaomba ukawape kutunza uponyaji ambao utakwenda kutokea mahali pale, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaliinua jina lako na kulitukuza Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba Bwana Yesu kaonekane. Wewe ni Mungu unayefanya njia pasipokuwa na njia. Baba, ninaomba neema yako mfalme wa utukufu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Liinuliwe jina lako, litukuzwe mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila roho, kila nafsi, kila mwili utakaojihudhurisha mahali hapa, kuingia katika lile geti Bwana, kuingia mageti yale, haijalishi atapita geti la huko au geti la kule chini. Ninaomba Bwana Yesu neema yako ikawakute kuanzia unapoingia. Ninatuma malaika zako sahihi wakapate kwenda kuandaa mioyo yao na miili yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wale wote ambao mmekusudia kufika mahali hapa, asikosekane hata mmoja, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hata shughuli zisiwazuilie, mvua isiwazuilie, hali ya hewa isiwazuilie. Hata wanaotoka mbali Bwana, ninaomba ukawajalie neema yako ya kupata pesa hata kwa ajili ya kufanya nauli ili kuweza kufika mahali hapa kwa ajili ya makusudi yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni Mungu unaweza, wewe ni Mungu unatosha. Acha neema yako ikatoshe katikati yetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninalitukuza jina lako na kuliinua Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Nenda mbele za Mungu saa hii, tunaenda kumalizia. Omba kwa ajili ya familia yako. Mwambie Mungu kama mna mafarakano katika familia, Mungu akawape umoja. Bwana asifiwe. Na mengine ambayo Roho wa Mungu atakuongoza. Maana mimi sijui familia yako, wewe ndio unaijua. Tuende mbele za Baba. Baba yetu na Mungu wetu, ninaisogeza familia yangu mikononi mwako. Familia za watoto wako hawa ninawasogeza mikononi mwako, kila mmoja sawasawa na maneno ya kinywa chake. Baba, ninainua kila nafsi na kila roho iliyoko mahali hapa, ukawaangalia wanapopaza sauti zako mikononi mwako kwa damu yako Yesu Kristo wa Nazareti. Ukamtakabali kila mmoja na familia yake, ukamtakabali kila mmoja na familia yake, ukamtakabali kila mmoja na familia yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninaomba neema yako juu ya familia yangu ya Mwanakatwe, ninaisogeza mikononi mwako Bwana kwa damu yako Yesu Kristo. Ninaomba wale waliokuwa hawajakujua Bwana, ukapate kwenda kuwawezesha wakakujue. Ninaomba ukatume Roho wako sasa akawafuatilie mmoja baada ya mwingine, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakushukuru kwa neema yako juu ya baba yangu na mama yangu. Ninakushukuru kwa ajili ya ndugu zangu wa kike na wa kiume. Ninaomba neema yako Bwana, tupe umoja ndani ya familia yetu. Ninajua kwamba tuna umoja, lakini hatujui ya mbele yakoje. Ibilisi anaweza akachomekea mbele yetu, lakini Bwana ninaomba fadhili zako zisitupungukie katika familia hii, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaomba neema yako Bwana, tupe kushinda hata siku ile tukapate kwenda kuingia na kukulaki wewe mawinguni Bwana Yesu, katika jina la Yesu. Tumbie umoja Bwana, tumbie ushirika katika familia yetu, maana neno lako linasema katika ile Zaburi ya 133 kwamba tazama ilivyo vema na ya kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Baba, ninazisogeza familia zetu mikononi mwako kwa damu yako Yesu Kristo. Tupe umoja katika familia zetu, tupe ushirika katika familia zetu, tupe ibada ndani yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tupe upendo wa kuheshimiana, mkubwa na akamheshimu mdogo, mdogo akamheshimu mkubwa. Sio kila yule aliye mdogo akiwa tajiri akamdharau yule mkubwa kwa sababu eti ni maskini. Baba, ninaomba umoja ukaumbike ndani yetu. Ninaomba upendo, ninaomba heshima, ninaomba hekima ndani ya familia yetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Familia ya kila mmoja mmoja aliyoko mahali hapo hapo Bwana, ninaomba umoja na upendo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaliinua jina lako na kulitukuza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa amani.
Baba, ninaomba zile roho zinazozuilia mafanikio katika familia katika jina la Yesu Kristo. Tunapingana na kila laana ya ukoo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunapingana na kila laana ya ukoo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila laana iliyofanyika kuzuilia mafanikio katika ukoo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, ninaomba rehema kwa ajili ya wazazi waliopita. Ninaomba rehema Bwana kwa ajili ya kizazi cha tatu na cha nne, kwa wale wachukiao Bwana. Ninaomba rehema zako Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba neema yako Bwana katika jina la Yesu. Maana wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu unayewapatiliza wana maovu ya baba zao, kizazi cha tatu na cha nne cha wakuchukiao, lakini unawarehemu Bwana wale maelfu maelfu walishikao sheria zako. Baba, ninaomba fadhili zako juu ya familia yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa amani. Ninakataa mauti katika familia yetu. Ninakataa mauti ya kiroho na ya kimwili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakataa Bwana mauti, ninakataa magonjwa, ninakataa kila roho chafu za kuzimu, kila tabia za kiovu, tabia za yule muovu shetani anazopanda katika familia. Ninakataa na kupingana nazo juu ya familia yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaliinua jina lako na kulitukuza Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Acha ukaonekane Bwana Yesu katika familia yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Acha ukaonekane Bwana. Ninaliinua na kulitukuza jina lako mfalme wa amani. Kwa kumalizia, nenda mbele za Mungu, peleka hoja yako binafsi jioni ya leo. Unataka Mungu akufanyie nini? Twende mbele za Bwana. Ora mashantarabasikiria makuri ya Masai rima yandarabasakarabakuramashantarabasia. Baba, ninasogea mikononi mwako jinsi nilivyo, kwa damu yako Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Ninasogeza haja yangu mbele zako Bwana katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Nipe kukujua wewe peke yako, nipe kukujua wewe peke yako. Niumbie moyo safi Bwana, nikakupendeze wewe peke yako. Nipe kutendea kazi yale mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Nipe kukujua wewe Bwana peke yako, nipe kukupenda wewe peke yako, nipe kukujua wewe peke yako. Wapo wanadamu wengi wamemjua shetani zaidi kuliko wewe, lakini Bwana mimi naomba nipe kukujua wewe. Nisiwajue majirani zangu, nisiwajue ndugu zangu walionizunguka. Nipe kukujua wewe peke yako. Nataka nikujue wewe peke yako Bwana. Nipe kukujua wewe Bwana. Nipe kuyatenda mapenzi yako niwapo chini ya jua. Nipe kutenda mapenzi yako Bwana. Nipe kutenda mapenzi yako tu Bwana. Acha mapenzi yako yakaumbike ndani yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo, liinuliwe jina lako, litukuzwe Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa utukufu. Ninakutukuza, ninakubariki Bwana katika jina la Yesu. Hebu nimekumbushwa kitu kimoja, tukamwombea yule mtoto ambaye ni mdogo wake Happy. Nikutana na Happy juzi pale kwa Mbonde, akaniambia anaendelea vizuri, lakini bado yuko Mloganzila, ila ameshatolewa ile ni gesi ile, ameshatolewa, lakini bado yuko Mloganzila. Na pia tukamshukuru Mungu kwa ajili ya babu yake John. Naona leo amehudhuria pamoja na sisi, naamini mambo yanakwenda vizuri. Amina, amina. Basi tumshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji wake. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya yule mtoto, mwambie Mungu aendelee kumfungua akatoka hospitali. Mshukuru Mungu kwa ajili ya babu yake John kwa sababu amemponya. Twende mbele za Bwana. Baba yetu, ninakushukuru, ninakutukuza kwa ajili ya yule mtoto mdogo wake Happy. Baba, mkono wako sio mzito hata ukashindwa kumuokoa. Ninakushukuru kwa ajili ya ukombozi na uponyaji wako Bwana. Asante kwa sababu unaendelea kumpigania na kumshindia. Baba, ninakushukuru kwa damu yako Yesu Kristo. Ninayesema ni asante Bwana. Ndipo ninazidi kuomba neema yako juu ya mtoto yule katika jina la Yesu Kristo Nazareti, mfalme wa amani. Acha neema yako ikatoshe katikati yao katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru pia kwa ajili ya babu yetu, babu yake John. Ninamsogeza mikononi mwako nikikushukuru kwa ajili ya uponyaji wake. Asante kwa sababu anaenda kutoka katika hospitali katika jina la Yesu Kristo. Hakika wewe ni Mungu unayetenda. Tunapokuomba Bwana unajibu katika jina la Yesu Kristo.